Haleluya. Ona sasa. Ona sasa. Nataka tukaribishe wageni wetu. Kama unajisikia Tukomae Tupatie na kama ukusikia jina yake muulize hayo bien.
Abashitsi bacu.
Mwambie nje MGN. Nje MGN. Ninawapenda sana. Haleluya. Sasa basi, sasa basi, basi.
Murakoze cyane.
Basi, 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 basi. Basi, basi, basi. Basi, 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 basi. Hii kicheko yako
Ati iki gitwengo cyawe kigukurikire no mu nzu yawe.
ikufate na mnyumba yako.
Amen.
Naiongea kama mtumishi wa Mungu.
Ndabivuze nk'umukozi w'Imana.
Hii cheko yenye umechumbia siku ya leo ikufate munyumba yako.
Atari igitwengo wiremeye kigukurikire no mu nzu yawe. Amen. Amen.
Na 100 personnes inaweza tikisa mwingine, na 50 personnes inaweza tia fujo, na wapagani wanatoka wanasema twende tumuone.
N'abantu 100 barashoboye kunyigaza umushitsi, n'abantu mirongo itanu barashobora gukoma induru, n'abanyabyaha bakaba tugende turondere Imana.
Lakini kuko kitu cha kinaniretenir hapa,
Hari ikintu kimwe namenye ngaha natahuye, ni igishingantahe ca Papa Adolphe.
ni ushuhuda ya Papa Adolphe. Unaona uzazi sasa, anaenda nyonyesha nchi.
Urabona umuvyeyi rero
Haleluya, haleluya.
agiye konsa hanze. Amen, amen.
Unajua kuna muda mwingine
Urazi hari ikindi gihe
matendo ya mtu inahubiri kuliko hata maneno.
ibikorwa by'umuntu ati bivuga ubutumwa kurusha n'amajambo.
Haleluya.
Amen.
Eh? Kuliko andiko.
Kurusha icyanditswe.
Merci papa. Merci baba yangu. Mtama wanje.
Urakoze cyane
Umuvyeyi wanje.
muzazi wacu.
Haleluya.
Amen.
Kuna muda mwingine baba, matendo yako inakogota kuliko andiko.
Hari ikindi gihe ibikorwa byawe bikorwa kurusha icyanditswe.
Na wewe ujikomporte bien batakufuata.
Rero nawe wifate nk'uko bazogukurikira, bazomenya Imana yawe.
Batajua Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Lakini munisaidie ni profite kukaribisha mzazi wangu.
Ariko mufashe gato nakira umuvyeyi wacu, abandi ntibamuzi.
Wengine hawamjui. Haiko masifa.
Ati sugishimwe.
Usiniite masifa.
Ntunyite umwishi.
Na ukiniita juu utukufu wa Mungu, sifa zikurudie.
Kandi niwampamagara kubw'icubahiro c'Imana, icubahiro kimugarukeko.
Hapa niko na baba yangu ambaye kila mmoja amekubali kujiunga hapa,
Afise umuvyeyi wanje, buri umwe wese yemeye kwifatikanya natwe ngaha, nawe yamwemeye nk'umuvyeyi.
maana naye amemkubali kama baba. Nitamsimamisha na couple yake na mzazi.
Ndamuhagurutsa ati n'umufasha wiwe n'umuvyeyi.
Hapa ndiko tunanyonyea.
Aha niho tumenyereye.
Mama iko souple mzee.
Ati mama Umuvyeyi.
Mama iko souple. Basi, basi, basi. Basi, basi, basi. Haleluya. Karibisha, wanamuita dokta, mimi namuita mganga.
Bamwita dogiteri, je ndamwita umuganga.
Papa mganga.
Ati papa muganga, umuganga wacu.
Papa mganga wetu. Karibu, simama usalimie
Urazi.
Kwa niaba ya administration ya kanisa nakaribisha mama secrétaire.
Mu ruhande rw'ubuyobozi bw'ishengero turaza kwakira umwanditsi.
Wewe ni mzazi wetu.
Uriya n'umuvyeyi wacu.
Kwa niaba. Haleluya.
Amen.
Na kwa niaba ya jeunesse
Ati no mu ruhande rw'urwaruka
nakaribisha Papa Destalin.
reka twakire papa Destalin arahaguruka aramutse ishengero.
Anasimama kaza.
Amen.
Basi tumekomea hapo katika huu mpango.
Bw'ivyo turekere ngaho muri uru rutonde.
Hey! Basi wamama
Rero abamama
musamee garso wenu.
mumbabarire cyane.
Basi kwa niaba ya wamama
Rero mu ruhande
Mama ulikaribisha leo, ulikuwa detective privé. Nilikuwa na mgeni mweiko na chikalisha wewe peke usipelekea micro.
Uyu munsi nariko umuntu aguma yicara, we wiyakiriye.
Basi kwa niaba ya wamama tutakaribisha Mama Monga atenda salimia mkutano.
Rero mu ruhande rw'abakenyezi reka twakire mama Mungu agende kuramutsa ikoraniro.
Haleluya. Basi tunaruka sasa.
Bw'ivyo turasimvye rero.
Tunataka kusikia témoignage
Shaka kumva ibishingantahe.
na tuko na ndugu yetu ambaye atashuhudia kwa siku ya leo,
Dufise mwene wacu aza gushinga intahe kuri uyu munsi,
naye ni ndugu Lejene.
kandi ni mwene data Eugene.
Mahali ambapo alipo atasimama, na dakika 2 najua itatosha.
Ahari araza guhaguruka, iminota 2 niza kumukwira.
Nilipenda msimamizi wa semaine passée anakuambia usianze sema jana nikula kauchungu
Ati umuhagarikizi w'indwi iheze yakubwira ko ejo ntutangure kuvuga ngo ejo hariyo imboga zirura, kandi igihe naja kuramukanya baca amazi yo kunywa.
na saa yenye nilienda salimiana wakanipa mai ya kunywa. Tushuhudie.
Haleluya. Niseme kwamba ninafurahi sana kuona nyuso zenu tena siku ya leo.
Mvuge yuko mfise umunezero kubona akanyamuneza mu kano gatondo.
Kitu cha kwanza ambacho nitaenda kumshukuru Mungu ni kwamba
Icya mbere nshimira Imana nuko
najua kwamba nilipotoka hapa niliaga kanisa kwamba nimetoka,
ndazi ko igihe nava hano nasezeye ishengero ndavuga ko ngiye,
na kipindi hicho yote ambayo aliyonipitia najua kanisa inalijua.
kandi ico gihe ibyo nacamwo vyose ndazi ishengero ryarabimenye.
Na siku ya leo tena niko mbele zenu na mbele ya Mungu wangu kusema asante kwa yote ambayo anaendelea kunitendea.
Kandi uno munsi nandi imbere yanyu n'imbere y'Imana yanje kuvuga turakoze muri vyose ibandanya inkorera.
Vile vile tena nasema asante kwa kanisa, maana pindi nilipopata msiba wa baba mzazi, najua kwamba kanisa mlifika nyumbani kaomboleza pamoja na mama.
Uko nyene navyo turakoze bw'ishengero. Igihe naronka ikigandaro c'umuvyeyi, ndazi ko ishengero mwashitse muhira kuja kwifatanya hamwe n'umuvyeyi yarasigaye.
Hilo liliniweka nguvu sana.
Ivyo vyaranteye intege rwose.
Na kibinafsi najua kwamba kulikuwa message ambazo nilikuwa ninazipata kutoka kwenu kwamba mnanikumbuka, na mimi pia nilikuwa ninawakumbuka na ninawapenda sana.
Kandi mu bwanje bwite ndazi ko hariho ubutumwa naronka kuva iwanyu yuko munkumbuye, nanje uko nyene ndabakumbuye kandi ndabakunda rwose.
Vile vile niseme asante kwa baba mchungaji na kamati yote, kwanza
Uko nyene mve turakoze ku mwungere wacu n'abamufasha bose cyangwa abamufasha, abapapa, abakenyezi, urwaruka,
wa baba, wakina mama, vijana, ninasema asante sana kwa hilo.
ndavuze turakoze cyane kuri ivyo.
Na la mwisho,
N'icya nyuma,
nina message ambayo nilitaka tu kuwapa,
ndafise ubutumwa nagomba kubaha,
ambayo nitahitaji ushirikiano wenu.
nza gusaba ko mwifatanya nanjye ubusabane bwanyu,
Ni kwamba nilipotoka hadi nafika hapa, unajua mji huu ni mkubwa ambao kwa akili zako binafsi hautaweza.
kuko igihe nava nshika hano bazi Imana nyembaraga kubw'iwawe ubwenge n'ubwenge bwawe ntabwo woshobora.
Na ushirikiano ambao nauomba kwenu
Kandi ukwifatanya hamwe nshaka kuri mwebwe,
ni kwamba ninataka nijihusishe na mambo ya uwakala. Ina maana uwakala ndio ile ambayo tunasema agent, mambo ya M-Pesa.
ndagomba kwifatanya ubudandaji bw'amafaranga, kubw'ivyo uzogomba kurungika amafaranga muri Tanzania cyangwa azogomba kuyaruka muri Congo canke hano nyene i Burundi,
Kwa yeyote yule ambaye atakayetuma hela Tanzania, atatuma hela Kongo, hapa hapa Burundi, anaweza akaniona, kwa sababu kwa upande wa Kongo ni vitu ambavyo haviruhusiki kwa hapa Burundi.
ashobora kumubona cyangwa bakavugana, kuko uruhande rwo muri Congo ni ibintu bidakunze cyane hano mu Burundi.
Hivyo basi usiwe sababu ya kushindwa kwangu, maana najua mnanipenda na mimi ninawapenda.
Kubw'ivyo ntuzoba impamvu yo kunanirwa kwiwe, kuko barabizi ko mumukunda kandi nawe arabakunda.
Mtanipa ushirikiano huo ili mradi kwa kipindi hichi chote ambacho nitakuwepo hapa tuwe pamoja, bila kusahau kwamba vile vile tena mimi ni mfanyabiashara wa nguo.
Muraza kwifatanya nanjye muri ivyo kugira ngo muri iki gihe cyose nzoba ndi hano tuzobe turi kumwe, ntibagiye yuko uko nyene we n'umudandaji adandaza impuzu.
Kwa hiyo ningependa tena nimpe ujumbe kwa wakina mama ambao mnataka dela za aina tofauti tofauti.
Kubw'ivyo nagomba ndaguha ubutumwa abakenyezi mugomba impuzu z'abakenyezi amapira zitandukanye, kuko umuvyeyi cyangwa papa asigaranye ni umwungere.
Kwa upande wake kwa sasa hivi ni baba mchungaji. Na kipindi hicho ambacho tulikuwa tupo huko
Kandi ico gihe twari turi hariya
kanisa la TAG,
ishengero rya Teji,
Bishop James
Bishop James
amesalimu kanisa na amesalimu baba mchungaji, na alisema pindi nitakapofika huko nimpe namba yake ili wao wanawasiliana, maana wananihitaji na wao pia.
yaramukije ishengero kandi yaramukije n'umwungere, kandi yavuze ati ninagera ino mume nimero yiwe kugira ngo baze bavugana, kuko nabo barankeneye,
Maana kule mimi nilikuwa niko mkalamali wa Kifaransa,
kuko hariya uriya musobanuzi w'igifaransa.
Na kwa namna hiyo niseme asante kwa kanisa nzima na umati wa watu ambao mliopo hapa, ninawashukuru sana.
Kubw'ivyo mvuge murakoze kw'ishengero ryose, abantu bose muri hano turabashimiye cyane.
Amen.
Murakoze.
Haleluya.
Amen.
Kanisa ni familia tu
Ishengero n'umuryango.
Basi tutaenda karibisha
Tugiye kwakira
mwenyeko inahusishwa na matangazo, atasogea mbele kutupatia matangazo.
uwujejwe kuduha ibirangwa, araza kwegera imbere aduha ibirangwa.
Karibu kwa mtangazaji.
Kaze.
Katika jina la Yesu Kristo.
Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
Itangazo rya mbere, Yesu Kristo ni Umwami.
Kwa wiki hii hatuna mapambazuko,
Muri ino ndwi nta burakeye dufise,
bali tunaendelea na mpango wa maombi ya siku 40
ahubwo tubandanya n'urutonde rw'amasengesho y'iminsi 40,
na tunakamilisha saa 11 hapa kanisani.
kandi turayageza isaha 11 z'umugoroba hano kw'ishengero.
Tukumbuke ni maombi ya kufunga na kuomba.
Twibuke ko ari amasengesho yo kwisonzesha no gusenga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe cyane.
Siku ya sita kama kawaida yetu,
Kuwa gatandatu nk'uko bisanzwe,
maombi inaanza na saa 3
amasengesho atangura isaha 3 kugeza isaha 7,
hadi saa 7, lakini unaruhusiwa kunywa maji ya makula
ariko wemerewe kunywa amazi yo gufungura umwanya w'isaha 9.
kwa muda wa saa 9, na vivyo hivyo Jumapili kama leo.
Nuko nyene kwa Mungu muno munsi n'isaha 9.
Jumapili mpango unaendeka kama hivi.
Kwa Mungu urutonde rumeze uku:
Tunaanza na mpango wa watoto
dutangura n'integuro y'abana tumenye kwita ishure ryo mu cyumweru.
ambao tunazoea kuita Sunday School. Tunaanza na 6h30,
Dutangura isaha 12:30, tukarangiza isaha 2.
tunamaliza na saa 2. Mzazi mwenzangu, usingemlea mtoto na seri.
Umuvyeyi mugenzi wanje ntiwarukorera umwana n'amaseri.
Biblia inatuambia kwamba mwalimu wa watoto wetu ni Mungu aliye hai.
Bibiliya iravuga ati umwigisha w'abana bacu ni Imana nzima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwami Yesu ahimbazwe.
Hata kama yanao macho mtume kwanza,
Nubwo yoba atarakaba mu maso, banza umurungike hano
asikie, baadaye aendelee na mambo mengine.
yumvirize, hama abandanye n'ibindi.
Watumishi wote hiyo Jumapili
Abakozi bose kuri uwo munsi w'Imana
wanaombwa kuwa hapa tangu saa 2 na dakika 25
baba bari hano guhera isaha 2:25 kugeza isaha 3,
hadi saa 3 ili tukusanyike kwa kipindi cha maombi
kugira ngo twegeranye mu gice cy'amasengesho yo gutegura ikoraniro rikurikira.
ya kuandaa ibada itakayofuata. Hiyo hiyo siku ya Jumapili kongamano inaanza na saa 3 kamili.
Uwo munsi nyene ku w'Imana, ikoraniro ritangura isaha 3 zuzuye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihezagirwe.
Maombi ya wamama itafanyika siku ya pili kama kawaida yao, saa 3 hadi saa 7, na saa 7 hadi saa 8
Amasengesho y'abakenyezi azokoreka kwa kabiri nk'uko bisanzwe, isaha 3 kugeza isaha 7, kugeza isaha 7, isaha 7 kugeza isaha 8
kwaya ya wamama itafanya mkaguo wa nyimbo.
umugwi w'abaririmbyi b'abakenyezi uzoba kwimenyereza.
Lakini
Ariko
saa 9, yeyote yule ambaye anafahamu ya kwamba ni kiongozi kwenye kundi fulani lolote,
isaha 9, buri wese atahura cyangwa ari umurongozi mu mugwi uwo ari wo wose kanaka, Abafaransa bwa département rw'indi n'umugwi, hari ubutumire bw'umwungere
Wafaransa wanasema departement, kuna aliko ya baba mchungaji tangu saa 9
guhera isaha 9 tuzobe turi hano.
tutakuwa hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijasema Filipo atusaidie, sijasema John.
Sindavuga ngo Filipo adufashe, sindavuga Yohana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Ati Umwami Yesu adufashe cyane.
Kutii ni bora kuliko dhabihu, wapendwa.
Kumvira ni byiza gusumba gutanga ibimazi.
Baba mchungaji anaita wa departemento wote, iwe kundi ya wamama, iwe kundi za wababa, iwe vijana, kundi yoyote iliyo protocol yoyote ile, hao watu wanahitajika hapa saa 9.
Umwungere yahamagaza abarongozi b'imigwi, yaba umugwi w'abakenyezi, waba umugwi w'abapapa, waba ugwaruka, umugwi uwo wese, abahagarikizi, umugwi wose, abo bantu barakenewe hano isaha 9.
Kuna lile ambalo baba anatuandalia, tuje tukamsikie.
Hari icyo umuvyeyi yaduteguriye, tuze tumwumve.
Vivyo hivyo baba anasema na wazee wote wa kanisa.
Uko nyene umuvyeyi yavuze ati n'abatama bose b'ishengero
Wanaohitaji kubatizwa watabaki kuonana na mwalimu wao leo baada ya kongamano ili mpango uendelee.
abifuza kubatirizwa baraza gusigara kugira ngo babonane n'umwigisha wabo uno munsi nyuma y'amateraniro, kugira ngo integuro ibandanye.
Hatuko pamoja na mama Josiane,
Mama Josiane turi kumwe, yaronse ikigandaro,
amepata msiba, amepoteza mama yake mzazi.
yabuze nyina we amuvyara.
Ukitaka kumfariji
Ugombye kumutera intege,
unashuka,
uramanuka,
unamaliza Kablimbo, unavuka pave.
urangije ikaburimbo ukajabuka hakurya.
Hii pave iko kati ya Kamenge na Cibitoke, ku deuxième avenue pale.
Iyi pave iri hagati ya Kamenge na Cibitoke kujya kabiri,
Ukasimama tu pale mpave utaona deja kwenye kilio iko.
uhagaze gusa mw'ipave ukaraba ico kiri.
Lakini baba amesema hivi, mtu amefariki alikuwa témoin de Jehova.
Aho umuvyeyi yavuze umuntu yitavye Imana yari icabona ca Yehova.
Josiane ndio tunachangia na safari.
Josiane niwe dusangiye urugendo hano.
Kama utaomba omba kwa moyo, Mungu atakusikia.
Nimba wosenga usengere umutima, Imana irakumva.
Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tufariji huyo mama.
Ariko tugende twifatanye nawe uwo mukenyezi.
Wanasema kwamba itawezekana mazishi itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8.
Bavuga ko bishoboka ko amaziko ashobora kuba itariki 8 z'ukwezi k'umunani.
Inamaanisha ukipata muda pita hapo
Bisobanura ko uronse akanya uzuceyo, uzoba ari umugisha rwose.
na itakuwa baraka sana. Vijana tupo?
Urwaruka turahari, urwaruka turahari.
Vijana tupo? Vijana wanaandaa
Urwaruka rwo rurategura umwanya wo makesha
kipindi cha makesha tariki 31 ya mwezi huu na mwaka huu.
itariki 31 z'uku kwezi ni muri uno mwaka nyene.
Wanasema ya kwamba watakuwa na mjadala jioni.
Bavuga yuko bazoba bafise ikiyago ku mugoroba,
Wale andika deba, eti kutakuwa deba.
banditse ati hazoba hari ikiganiro.
Kwa hiyo wamesema ya kwamba atakayewafundisha siku hiyo vijana kwa usiku huo ni mpakaliwa mafuta wa Bwana Mzee Jean Monga.
Kubw'ivyo bavuze yuko uzokwigisha urwaruka uwo munsi mw'ijoro nuwasizwe amavuta n'Imana, Mutama Jean Monga, azoba ari hano n'urwaruka.
Atakuwa hapa na vijana. Ni surprise kwake, pole sana.
Ati yariteguriye impore, niwe azoba ari hano n'urwaruka.
Ndiye atakuwa hapa na vijana. Vijana tu hapo kama kawaida yetu.
Urwaruka tube turi hano uko bisanzwe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe cyane, Mwami Yesu adufashe cyane.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rihezagirwe.
Tangazo la mwisho ni tangazo maalum.
Itangazo rya nyuma ni itangazo rusange cyangwa itangazo ryihariye.
Inapigwa marufuku,
Biremejwe cyangwa birabujijwe?
birabujijwe kuchati kanisani.
Birabujijwe gukoresha telefone mu ishengero.
Bwana Yesu atusaidie sana. Inapigwa marufuku kuchati kanisani.
Birabujijwe rwose gukoresha telefone mu ishengero.
Atakayekamatwa atakuwa na wajibu ili agomboe simu yake.
Uwuzofatwa azoba afise igihano cyo kugira ngo asubire muri telefone.
Atanunua Biblia ya kanisa.
Azogura Bibiliya y'ishengero, azozanye Bibiliya y'ishengero ayisigare yamuganditse, hama munyuma babibwira umutama, hama iyo telefone baze bayimusubize.
Analeta hiyo Biblia ya kanisa, anaidepose ku sekretaria. Baadaye watamjulisha mzee, hiyo simu itarejeshwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe cyane.
Hata reunion na nyumba kumi hatufunguake masimu.
Ati nubwo tuba turi mu birori cyangwa mu biganiro na nyuma turasura telefone, ntitubona ko umuntu ashobora kwicara n'umukuru w'igihugu akoresha telefone.
Sijaona mwenye atakaa na president iko anachati. Sasa mbele ya Bwana mabwana inabidi mambo mengine yarejee.
Rero imbere y'umwami w'abami biba ngombwa ko ibindi bintu bija ku murongo, biba ngombwa ko tubaha uno mwami.
Inabidi tumheshimu huyu Bwana. Kama unapumua na mimi napumua, uzima wetu unafichwa ndani yake.
Nimba uhema nanjye nkihema, ubugingo bwacu bwinyegeje muri we.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Mwami Yesu adufashe cyane.
Basi acha tuwatakie siku njema.
Kubw'ibyo reka tubagomere umunsi mwiza, Umwami abahezagire.
Bwana awabariki.
Haleluya.
Amen.
Nilitaka kazia juu ya vijana
Nashaka mfatire cyane kuri kubyerekeye urwaruka.
leo après ibada
Uyu munsi inyuma y'ikoraniro turaza gusigara
tutabakia juu ya kupanga gisi na shie tutaenda omboleza na mama yetu
kugira ngo dutegure ukungene tuja guhumuriza umuvyeyi wacu Josiane.
Mama Josiane. Na hii programu ya maombi ya vendredi
Kandi urutonde rw'amasengesho kuwa gatanu
ni apele kwa kila jeune.
ati uratumiwe ubwo musore wese cyangwa inkumi wese iri ngaha.
Kama unajiona mzee basi bakia kunyumba.
Ukibona ko uri umutamu usigare muhira,
Menashie tunaonaka mwenye anashirikiana na wengine.
ariko twe tubona urya yifatikanya hamwe n'abandi.
Haleluya.
Amen.
Tunawaonaka tunawajua.
Tuhora tubabona cyane kandi turabazi.
Basi acha tupite, tunataka kutoa sadaka yetu.
Reka turengane. Dushaka gutanga amashikanwa yacu,
Tutasii wa protokoli watuletee vitunga,
turinginga abahagarikizi batuzanira ibiseke.
na kui moma tutakaribisha korali yetu ya MGN,
Muri uno mwanya tuza kwakira umugwi wacu wa MJ,
itatupeleka katika hii kipindi kwa nyimbo mbili.
uza kudutwara muri umwanya mu ndirimbo zibiri.
Basi wataenda karibia
Baragenda kuhagira, Imana ibakoreshe.
na Mungu awatumie.
Ihezagira abaririmbyi.
Mungu atatuonesha mtu mwanaingiaka humu kumbe ni kukuya beba Bakristo kanisani.
Imana izotwereka umuntu yinjaye ngaha gusa aje gutwara abakristo mu rushengero.
Haleluya. Na wengine wanaingiaka kukuya pima watu walishakwama nibaite banani si mizani.
Abandi bakinjira kugira ngo baze gupima abantu. Ati nabita iminzani.
Unjo wa moto, unjo wa kifukutu.
Ati unushushe unudashushe.
Kiswahili hii.
Ati iki Giswahili
Ule hana hata moto hata.
urya nta muriro afise.
Mwenye iko na limeti ndio iko anaongea, utatukonga tutawaka ina shida.
Ati ufise ikibiriti niwe kutwatsa nta na kimwe.
Haleluya.
Amen.
Basi tuprepare maenvelope yetu,
Dutegure amabahasha yacu
wataenda kuombea sadaka, na tunafika katika kipindi ya kusikia mahubiri pia.
za gusengera amashikanwa, kandi tugeze mu mwanya wo kumva ubuvugabutumwa.
Mais avant
Hanyuma imbere y'uko ivyo bikoreka,
ile tutasifu kwanza Mungu.
imbere y'uko ivyo bikoreka, turaza guhimbaza Imana.
Amen, amen.
Amen.
Ndio maana mbele ya yote kwanza nitasihi
Niyo mpamvu imbere ya yose nza kwinginga
baba yetu Mzee Kwangiba Papa ataenda kuombea sadaka.
tama wacu kwa Ngiba Papa aze gusengera amashikanwa.
Karibu mzee.
Kaze muvyeyi.
Neema yetu katika malisho ya majani mabichi Kristo unatulaza, na kando ya maji ya utulivu unakwenda kutuongoza. Unauisha nafsi yetu na kutuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Tujapopita kati la bonde la uvuli wa mauti, hatuogopi mabaya, kwa sababu uko pamoja nasi. Gongo lako na fimbo yako inakwenda kutufariji. Tunapita katika vitu vingi vya kutisha maisha yetu, lakini Mungu anatuonekania kuwa mshindi. Na ndio kwa maana tunasikia leo tukutolee, na katika sadaka hii ambayo tunakwenda kutoa, Kristo utusaidie, wewe uibariki. Yeyote ambaye amenyosha mkono kukutolea, akiwa mgonjwa apate uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tuna mahitaji mengi kupitia sadaka hii. Kristo iwe kumbukumbu ya kukumbuka mahitaji yetu, utujibu katika mahitaji ya hiki na kile. Kila mmoja ambaye yuko hapa anahitaji kupewa jibu kutoka kwako, anahitaji kupewa ukingo. Kwa hiyo Mungu utakwenda kubariki sadaka na mali ambayo utakwenda kuitia pasipokuwa nondo wala kutu, iwe kumbukumbu. Tunatoa hapa duniani, lakini mbinguni kuna moshi ambayo inapanda, basi na mbingu itatuandalia ili ya kwamba itakwenda kutufanyia kazi. Katika jina la Yesu tunaomba hivi, amen.
Basi tutaombea maenvelope,
Agende gusengera amabahasha,
ataombea kipindi ya louange adoration na kuacha pia mhubiri katika vitanga ya mikono ya Bwana.
asengera umwanya wo guhimbaza no gutazira, no gusiga umuvugabutumwa amaboko y'Imana.
Karibu mzee.
Kaze muvyeyi.
Kwa wale wageni wetu, hizi bahasha tunafanya mchango wa kuuza nafasi hii kwa sababu tuko wapangaji hapa.
Ku bashitsi bacu zino bahasha nibwo kukuronderera ikibanza Imana kuri hano turabapangaye.
Ni kuvuga amahera y'intango
Kusema franga za mwanzo
1000, urashobora gushiramo 1000, ibindi Imana izobikora.
ni 1000, unaweza katia ndani 1000 na mengine Mungu atayatenda.
Worose 10,000, 50, 100,000,
Ukipata 10,000, 50,000, laki,
Imana irashobora kuhezagira.
Mungu kisa anavyokubariki.
Haleluya. Ariko wabuze
Lakini kama umekosa, weka ndani 1000,
shiramo 1000. Amen. Kuko tugomba ko ishikanwa
kwa sababu tunataka hii sadaka
Imana niyo ibona.
Mungu ndio anayaona.
Nico gituma tuyitangira mu envelope, kuko aya maso y'abandi bantu
Kama tunaifanyia ndani ya bahasha, kwa sababu ni macho wengine watu
igenda ikaraba ibiri mu maboko y'umuntu.
yaenda anatazama mpaka yeye yuko ndani mikononi mwa mtu.
Cha tuvuga reka tubikore mu envelope.
Ndio tukasema acha tuyafanyie ndani ya bahasha.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tujipatie tu amena ya mzuri.
Amen.
Haleluya.
Nziza.
Amen. Twale haleluya. Amen. Tunataka kuomba.
Ngomba gusenga
Tatia bahasha yako juu.
ibasha yawe urayiduza hejuru ugiye gusenga Imana.
Tunaenda kuomba Mungu. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya maono haya makubwa ambayo umetupa ili kwamba tukutafutie nafasi. Kama gisi watu wengi walihitaji kutumikia, lakini wengine wakuruhusu wakutumikie, kwa sababu ulikuwa unaangalia moyo wa kila mmoja na nia ya kila mmoja. Bwana, mahali hapa tumeona ni padogo, kama wana manabii walivyomwambia Elisa, wakasema, Bwana, mahali tulipo ni padogo sasa.
Ingelikuwa vema twende porini tukakate miti tuje tupanue mahali hapa. Nasi maono haya tunakutolea kwa sababu ya kupanua hapa, maana kuna watu wengi ulisema nasi tangu jana ya kwamba kuna kabila au kuna taifa kubwa inayokuja, wanaokuja hapa ili wafanye mapenzi yako, na leo tumeona wanatoka Bukavu, wengine wametoka Charama, wengine wametoka Nyakamiga. Bwana, sababu kubwa ni kuja kutumikia wewe. Basi bariki sadaka hii, kazi itakayofanya ibarikiwe na wewe katika jina la Yesu. Nainua kipindi cha sifa na maabudu, maana pia ni sadaka machoni pako. Ulikasema na yule mwanamke ya kwamba Baba anawatafuta waabudu halisi, ni wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Hatukuja kwenye mashindano ya michezo kama wengine wanavyoangalia ni nani alicheza vizuri, wala ni nani aliimba vizuri. Tunakuja ili Bwana tukurudishie utukufu. Hata ile sauti ya dieze kwako we Mungu unaionaga kwamba ni sauti njema machoni pako. Unaangaliaga nia, hauangaliake sauti. Unaangaliaga nia, hauangaliake mchezo. Hata yule ambaye ile kucheza Bwana iko hapa kwa ajili yako. Hata akicheza maomba, utukufu ni wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nachotangaza ni neema yako itembee pamoja na mwalimu wa siku. Nataka roho ya kialimu ite pamoja na mtu wako. Kuna mtu anahitaji kusikia neno hapa na umeliandaa tayari kwa ajili ya mtu mmoja. Wengine wanaweza kulipuuzia, lakini yule ambaye aliandaa kwa ajili yake Bwana atalipokea kama udongo mzuri ambao unaanguka kwa mbegu mzuri. Asante Yesu kwa sababu tunakuamini, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bali ulipo kusimama kumsifu Mungu na kumwabudu. Maana Biblia inasema na kila mwenye pumzi ya msifu
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Jean Monga.
Ku mazina yitwa Jean Monga,
Mimi ni mume wa mke mmoja
umugabo w'umugore umwe, kandi bafitanye abana benshi.
na tuna watoto wengi sana. Haleluya. Cha muhimu ambao utaweza ukachukue ni kusema ya kwamba mimi ni mtoto wa kanisa hili.
Igikenewe ushobora gufata ni ukuvuga ko ari umwana wa rino shengero, wowe n'umwana wa rino shengero.
Mimi ni mwana wa kanisa hili. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sababu gani nasema niko mtoto na niko mwana?
Kubera iki yavuze yuko ari uruyoya kandi ari n'umwana?
Sababu nimenyenyekea chini ya uvuli ya yule ambao Bwana amepaka mafuta kusudi atuongoze.
Impamvu naciye bugufi munsi y'igitutu c'urya umwami yasize amavuta kugira ngo aturongore.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, tunapenda tulete observation kidogo.
Mukundwa, twagomba tuzane icegeranyo gitoyi ko kenshi mw'ishengero
Mara mingi ndani ya kanisa tunakuwa Wakristo wa Jumapili,
tuba twabaye abakristo bo kwa Mungu,
wanawaita les frères di et les sœurs di. Ni kusema watu ambao wanakujaka tu siku ya Jumapili kwa kanisa.
babita ni ukuvuga ngo abantu baza kw'ishengero canke mw'ishengero ku munsi w'Imana gusa.
Na ile inatumaka mara mingi mafundisho ambayo ilianza inariski irudiliwe tena,
Kandi ivyo bituma kenshi inyigisho zatanguye bisaba kandi ko zisubirwamwo,
bila kusahau kwamba kuna muda ambao tunapaswa tukatizame vile vile.
tutibagiye ko hari n'umwanya tutegerezwa kuraba.
Ni kusema kwa hii mwezi mzima
Kuvuga ko muri uko kwezi kose
na kwa maprogramu ambayo tunakuwa nazo, tuna somo kubwa ambayo tunaifuata,
no ku rutonde rwose dufise icigwa nyamukuru tugenda dukurikira, kandi ico cigwa dukurikira
na somo kubwa ambayo tunaifuata ni kwa ajili ya
ni kubwa
kutarajia msaada kutoka kwa Bwana.
kwitega imfashanyo iva ku Mana.
Haleluya. Kila mmoja wetu anakuwa na tegemeo kwa Mungu, anaanza kutegemea kupokea, na kama amejimobilize, amekuja hapa, ameacha kila kitu na kuingia kwenye mipangilio ya imwezi ya siku 40 ya 40 ya maombezi, anapenda kupokea kitu fulani.
Buri umwe wese muri twebwe aba afise ibyiringiro ku Mana, atangura kwiringira kwakira, kandi yemeje yaje hano yaretse buri kintu no kwinjira muri urutonde rw'uku kwezi rw'iminsi 40 y'amasengesho, aba arashaka agomba kwakira ikintu kanaka.
Na hapo tunakuwa na andiko ambalo tunaita andiko la msingi, kinakuwa kwenye kitabu cha Zaburi sura yake ya 121, sura yake ya 121 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kandi aho tuba dufise icanditswe ngenderwako kiri mu gitabo ca Zaburi igice caho c'121 umurongo wawo wa mbere kugeza ku wa kabiri.
Hapo Biblia inasema hivi:
Aho Bibiliya iravuga nti:
nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi?
ati nzunamura amaso yanje ku misozi, ugutabarwa kwanje kuzova hehe?
Msaada wangu yu katika Bwana.
Ugutabarwa kwanje kuva kuhoraho.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninajua mpendwa, kila mmoja ambaye anakuja kanisani anakuwa na lengo moja kubwa ambayo inakuwa kutafuta msaada kutoka kwa Mungu.
Ndazi ko mukundwa, buri umwe wese aza mw'ishengero aba afise intumbero nini nyamukuru kurondera gutabarwa kuva ku Mana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sababu gani tunatafuta msaada kutoka kwa Mungu?
Impamvu nyabaki dusaba turondera imfashanyo iva ku Mana,
Sababu kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa msaada, lakini ni msaada ya muda.
kuko hari abandi bantu bashobora kutubera imfashanyo, ariko n'ubufasha bw'umwanya muto, ni umwanya mutoyi gusa, ni kubw'umwanya mutoyi.
C'est juste pour un temps. Ni kwa muda kitambo. Baada ya hapo unaweza kuwa kufadhaika.
Inyuma yaho barashobora kuba baramara.
Acha nikuambie, unaweza kuwa na ndugu yuko Ulaya, anakupigia simu kesho, unitumie namba yako wala nikamatie picha ya passport, nitakutumia pesa.
Reka nkubwire, urashobora kuba ufise mwene data cyangwa mwene sister Burayi akagutelefona ejo uzondungikira nimero yawe cyangwa ufatire ishusho ya pasiporo nzokurungikira amafaranga.
Anaweza kufanya hivyo.
Ashobora gukora uko, ukihuta n'ingoga ukarungika, ejo ukatangura kurindira isaha 3, isaha 4, isaha 5, ijoro rikaja umutelefone
Unafanya haraka haraka, unatuma, kesho unaanza kuchunga saa 3, saa 4, saa 5 usiku unaingia. Ukimpigia atakwambia nilikuwa na shughuli mingi, acha tuangalie siku ya hapo mbele.
ahubwo ati nari mfise ibikorwa vyinshi, reka turabe aho imbere.
Nikusema msaada hiyo inaweza kuwa, lakini ni kitu ambacho kinakuwa cha muda kitambo, lakini ya Kristo ni ya kudumu milele.
Ni ukuvuga iyo mfashanyo irashobora kuba ihari, ahubwo ni ikintu c'umwanya muto, ariko ubufasha bwa Kristo ni bw'ibihe bidashira.
Sasa sisi kwa leo tunapenda kurudilia yale ambayo tulisema jana.
Rero twebwe uno munsi tugomba dusubire mu byo twavuze ejo.
Jana tuliongea kwa habari ya kujua nafasi gani ambapo msaada wetu umefichwa.
Ejo twaraganiriye ku makuru yo kumenya ikibanza nyabaki imfashanyo yacu inyegejwe.
Haleluya. Msaada ambao tunatarejea inakuwa na mahali ambapo imefichwa.
Imfashanyo twiringiye irafise ahantu inyegejwe, kandi umwanditsi wa Zaburi aravuga
Na mwandishi wa Zaburi anasema msaada wangu yu katika Bwana.
ati ubufasha bwanjye buri ku Mana.
Na ni hapo ambapo tumegusia sana.
Kandi naho twakozeho cyane, twavuga nti
Tumesema hivi, kitu ambapo kiko ndani yako ni kitu ambacho kinakuwa kigumu sana.
ikintu kiri muri ni ikintu kiba kigoye.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Tulileta mfano wa kwanza, tukasema hivi, yule ambaye amejua ufugo wa kuku ama bata, wakati unapoishika hiyo ufugo unaiweka nafasi fulani, kisha ukamate chupa ambayo imeangaa, weka karanga ndani, funga hiyo chupa vizuri na uiweke kwenye hizo kuku ziko.
Twarazanye akarorero ka mbere, turavuga ati urya yamenye inkoko canke imbata, igihe ufashe ubwo bworozi ukabushira ahantu kanaka, hama ufate icupa ribonerana, shiramo ivyema, iryo cupa rifundikire neza, urishire aho inkoko ziri.
Nimekuahidi, nimekusudia kusema ya kwamba hizi kuku zitakuja na kuanza kupekua pekua kusudi wakule hiyo mbegu, lakini hawataweza.
Nagusezeranye, ndagushingirira yuko uko inkoko zizoza zitangura kugira ngo zirye birya vyema, ariko ntibazobishobora.
Sababu gani?
Kubera iki?
Imefichwa mahali fulani, imekuwa mahali fulani, hawana uwezo ya kupafika.
Byanyegejwe ahantu kanaka, biri ahantu kanaka, nta bubasha bafise bwo gushikayo.
Na ni hapo tulisema hivi, sisi kama tumetafuta msaada, kitu ya kwanza inatubidi tujue msaada wetu ni nani na inakuwa wapi, imekaa mahali gani.
Kandi naho twavuze tuti twebwe niba turondera gutabarwa, icya mbere tuza kumenya ugutabarwa kwacu ninde kandi kuri hehe, kubateguwe hehe.
Hapo tulisema hivi, msaada wetu kwanza ni Kristo.
Aho twavuze tuti ugutabarwa kwacu ni Kristo.
Kama unakuja kulomba magari hapa, hautapata ile gari kama Kristo hayapenda.
Nimba uza gusaba imiduga hano, ijya iyo modoka ntizoroha Kristo atarabikunda.
Ni yeye ambaye anakuwa na uwezo ya kupatia pesa ya kuuza hiyo gari.
Niwe afise ububasha bwo amafaranga bwo kugura iyo modoka, niwe afise ubwo bubasha bwo guha amafaranga yo kuzuza urupangu no kubaka inzu.
Ni yeye ambaye anakuwa na uwezo ya kupatia pesa uza mpango na ujenge nyumba. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tukasema hivi, kama tunajua Kristo ndiyo msaada wetu, umbile ya hiyo vitu ambavyo tunatafuta ni umbile gani?
Turavuga tuti nimba tuzi ko Kristo ari uwo gutabarwa kwacu, indemo y'ivyo turondera ni indemo nyabaki?
Na ni hapo tulisema hivi, kitu ambacho tunakitafuta ni uzima, na uzima inakuwa kitu ambacho kimefichwa na inakuwa na umbile tatu ama characteristic tatu.
Kandi naho tuvuga tuti ikintu turondera ni ubugingo, kandi ubwo bugingo ni ikintu kinyegejwe kandi gifise indemo zitatu.
Characteristic hizo tatu tulisema, ya kwanza iko protege, ni kusema inachungwa sana.
Izo ndemo zitatu twavuze, icya mbere irakingiwe, tuba irazigamwe rwose.
Ya pili, kuifikia sio rahisi, inaomba effort.
Igira kabiri, kubishikira ntabwo vyoroshe, bisaba inkomezi.
Na ya tatu si kitu ambao utaokota mahali pote.
Kandi igira gatatu, si ikintu ushobora gutora hariho hose.
Acha nikuambie mpendwa, wale ambao wamefanya kazi ya madini, ukimuuliza, ukimswali kwa kupata dhahabu nitaifanya je, atakwambia sio kazi rahisi.
Ndakubwira mukunzi, bajya bakoze umurimo w'idini, umubajije kugira uronke izahabu bironka gute, arakubwira si ikintu cyoroshe.
Haleluya. Kitu kyote cha bien abakipatake facilement.
Ikintu cyose cyiza ntibakironka vyoroshe.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho kimefichwa, ni kitu ambacho kukifikia ni vigumu.
Ni ikintu kinyegejwe, ni ikintu kugira ugishikire bigoye.
Na kitu ya tatu ni kusema hautakikuta mahali pote.
Kandi icya gatatu kivuga uzogisanga ariho hose.
Najua kwa leo mama ameshakuwa sitauza nguo watu tubiko nayo, anapenda kuwa na exception.
Ndazi uno munsi abakenyezi, sinza kugura impuzu abantu bose bafise, agomba kugira yiwe bwite.
Na kile ambacho tunatafuta kwa Kristo nacho ni kitu ambacho kinakuwa exceptionnel kwa maisha yako,
Kandi iyo turondera kwa Kristo naco ni ikintu kiba ari cirahiriye ku buzima bwacu,
kumbe hautakipata facilement.
ntuzokironka vyoroshe.
Tukasema nukta ya pili ni mbinu gani natubidi tuifanye kusudi tupate kile ambacho tunatarajia kwa Mungu.
Turavuga umurongo wa kabiri, ni ibintu uburyo nyabwo tutegereza gukora kugira ngo turonke kirya twiteze ku Mana.
Hapo tulileta mfano wa pili, tukasema kwa watu ambao wanajua kazi ya kutengeneza asali,
Aho twazanye akarorero ka kabiri, turavuga tuti ku bantu bazi akazi ko gutunganya ubuki, twavuze ko ari umurimo ukomeye.
tulisema ni kazi ngumu. Sababu gani?
Kubera iki?
Mwenye anajua asali, purke ukule asali, ifo kwanza ile asali kulume, ile nyuki inapaswa kukuluma.
Uzi ubuki, kugira ngo urye ubwo buki uteza kwanza burya buki kwanza uteza kurya rurya ruyuki uteza kukurya.
Lakini wale ambao wanafanya hiyo kazi wanajifunza mbinu namna gani wanaweza kufanya kusudi wapate hiyo asali bila kupata matatizo wala kulumwa na nyuki.
Ariko bajya bakora uwo murimo bigisha uburyo nyabaki bashobora gukora kugira ngo baronke ubwo buki batarose ibibazo canke batariwe n'izo nzuki.
Na we mpendwa ambaye unakuwa Mkristo, kuna mbinu ambayo inabidi uifanye kusudi upate yale ambayo unatarajia.
Nawe mukundwa uri umukristo, hari uburyo tuza gukora kugira ngo wakire bijya witeze.
Tufanye angalisho kwa maisha yetu.
Tugabe ku buzima bwacu.
Nimekuambia kwa kupata vitu ya Mungu ni kusufiri.
Nakubwiye ati kuronka ivy'Imana ni ukugoka canke ni ukuruha.
Niliwaambia muulize mchungaji atawaambia.
Baza umwungere azobikubwira,
Uliza mchungaji atakwambia.
baza umwungere azobikubwira.
Kwa kupata vitu ambavyo unatarajia kwa Mungu haiko shortcut, haiko raccourci.
Kugira ngo uronke ivyo witeze ku Mana ntabwo ari ikintu coroshe.
Hivi tutavuka hapa? Hapana.
Ubu twambuka aho ya oya,
Hapana. Ni kupita njia ambayo inastahili na njia ambayo ni ngumu.
ni uguca mu nzira ibereye kandi inzira igoye.
Mjiulize, first mtu anaweza faa saa 4, saa 5 unafika.
Ni kuvuga wibaze ahantu ushobora kumara amasaha 5 ugashika ukamara imyaka 40, bisobanuye iki?
Unafanya pale miaka 40, inamaanisha nini? Watoto wa Israeli walitoka Misri wanaelekea Kanaani.
Abana b'Abisirayeli bavuye muri Misiri begereza i Kanani, ntabwo rwari urugendo rurerure, ariko bamaze imyaka ingahe?
Haikuwa safari ndefu, lakini walifanya miaka ngapi? 40 ans.
Imyaka 40.
Nafasi ambayo tunaweza kufanya siku 11, wewe unafanya miaka 40.
Ahantu ushobora kumara iminsi 11, wowe ukahamara imyaka 40.
Ni kusema vya Mungu Sio
Ni
Kuvuga ko iby'Imana ntabwo ari ibintu byoroshye.
kitu ya rahisi. Unaweza kufunga, unaweza kukataa chakula, lakini kuna masharti.
Urashobora kwisonzesha, urashobora kwanga imfungurwa, ariko hari ibintu utegerezwa gukora.
Haleluya. Tulisema sacrifice ambayo tunahitajika kuifanya inakuwa na madimension ama ngazi fulani fulani, ina level fulani ambazo inatubidi tuzifikie kusudi tuonekane kweli tuko watu ambao tunatarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
Twavuze ati kwitanga tuweza kuyikoresha, iba bifise ingezo kanaka, iba bifise ingezo kanaka dutegerezwa kubishikako kugira ngo tugaragare by'ukuri kuko turi abantu twiteze kwakira ikintu kanaka kuva ku Mana.
Haleluya.
Amen.
Na hizo level tutakwambia kwa haraka sababu wewe kukua unaweza kuziandika.
Kandi izo ngezo turazikubwira twihuse kubera wose wari uri washobora kuzavyandika.
Level ya kwanza tulisema ni kujitoa, kutoa mwili wako kwanza.
Urugezo rwa mbere twavuze ni ugutanga umubiri wawe bwa mbere.
Kutoa mwili wako kusema kujisaulika.
Gutanga umubiri bisubiza kwiyibagira, ntuvyitiranye, ntuvangirwe mukondo.
Hapana kuconfond, usichanganyikiwe mpendwa. Kutoa mwili wako kuwa zabihu, kutoa mwili wako kuwa sadaka, sio kusema ya kwamba utajisahau hautanawaka tena.
Gutanga umubiri wawe kuba ikimazi, gutanga ikimazi cyawe umubiri wawe ikimazi, si ukuvuga ko uca wiyibagira ngo ntuzosubira koga, kandi
Hapana, unabakia chini ya unyenyekeo ya mapenzi ya Mungu.
uba uri munsi y'ubugombe bw'Imana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitu ya pili ni kumtukuza Mungu.
Ikigira kabiri ni uguhimbaza Imana.
Tulisema tena jana, tunakuwa na shida sana wakati unauza kangoka mpya, bakikwambia uchezee Mungu, basi unaona ile siku imekugusa.
Ejo kandi twarabivuze, tuba dufise ikibazo nyamukuru. Igihe uguze akahuzu keza bakubwiye ngo utamire Imana ukabona ngo uwo munsi biragoye.
Mungu atusamehe sana.
Imana iduharire cyane.
Mungu anatuumba ni kwa ajili ya kumsifu.
Imana iturema ni kugira ngo tuyihimbaze.
Haleluya. Alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yavuze ati dukore umuntu mu ishusho yacu, ni ukuvuga muri Kristo, ni ukuvuga mu Mana
Ni kusema ndani ya Kristo, ndani ya Mungu mnakuwa umbile ya kupenda kusifiwa.
haba harimo ingendo yo kugomba kugutarura, akunda guhimbazwa, ntabwo ari umwana w'umuntu.
Anapenda sifa. Bwana haiko mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mtu ndiye anasema ni lazima umtape.
Umuntu avuga ngo ngombwa mvuge neza,
Haleluya. Lakini Mungu alikuumba kwa ajili ya kumsifu.
ariko Imana yakuremye kugira ngo uyihimbaze.
Nukta ya tatu tulisema ni upendo.
Urugezo rwa gatatu twavuze ni urukundo.
Upendo. Na inakuwa tatizo kubwa.
Urukundo kandi n'ikibazo kigoye.
Na kukumbusha mpendwa, Biblia inasema kuna amri 10 za Mungu.
Ndakwibutsa mukuru, Bibiliya iravuga ati hari ibwirizwa 10 y'Imana, kandi muri aya mabwirizwa 10 y'Imana umuvyeyi wacu yatwibutsa atubwira ati muri aya mabwirizwa 10 hariyo ane y'Imana n'atandatu yari yateguwe n'umuntu ubwiwe.
Na katika hizo amri 10 za Mungu, Baba yetu alitukumbusha anasema hivi, kwa hizo amri 10 kuna 4 ya kimungu na 6 ambayo ilikuwa ya mtu mwanadamu. Lakini sababu Mungu alipenda ulimwengu, akatosha tena kui 4, akaongezea kusita.
Ariko kubera ko Imana yakunze mw'isi, ikurayo n'isi zine, izongera kuri za zitandatu, kiriya giharuro ndwi kidutwara ku karuhuko.
Ile chiffre 7 inatubeba kupumziko. Ni kusema Bwana alitumika siku 6, siku ya 7 akapumzika, akatuamuru kusema ya kwamba tuwe na upendo.
Ni ukuvuga ati umwami yaduhamagaye iminsi 6, ku munsi w'indwi araruhuka, adutegeka yuko tugiranira urukundo.
Eske unapendaka mwenzako?
Mbega urakunda mwene so?
Banatuimbia hapa saa hii.
Baturirimbiye hano muno mwanya.
Unaweza fika kwa mtu, unamchekea, unaonyesha kama unampenda, mais après akipita, ona huko.
Washaka gushika ku muntu ukamutwengera, ukamwereka ko umukunda, ariko inyuma arenganye ngo raba urya nawe.
Mungu atusamehe sana.
Imana itubabarire cyane.
Mpendwa, kama tunapenda tupate kitu kwa Kristo, inatubidi tujue kuangalia namna yetu ya kuishi.
Mukundwa, niba dukunda kugira turonke ikintu kwa Kristo, biba ngombwa ko turaba uburyo bwacu bwo kubaho.
Tabia zetu ni adui ya maisha yetu.
Ingeso zacu n'umwansi w'ubuzima bwacu.
Hapana kusema shangazi, hapana kusema mjomba, hapana kusema tate.
Atari kuvuga ngo senge, atari kuvuga ngo muyomba, atari kuvuga nyokuru.
Adui wa mtu kwanza ni yeye mwenyewe.
Umwansi w'umuntu bwa mbere ni we wenyene.
Tabia yako ni gani? Tu fais semblant, unaonyesha kama unapenda mtu, nyuma unamgeuka unaanza kumsengenya.
Ukagira nkaho ukerekana ko urakunda umuntu, mu nyuma ukamuhindukira ugatangura kumuvuga nabi.
Écoutez, ukipatia mtu ugali na sombe au kufanya kitu,
Nuwahawe umuntu ubugari n'isombe ntaco wakoze,
na wewe kama nakukwaza.
ndazi ko ndagutsitaje.
Mimi nakwambia ukipatia mtu ugali na sombe au kufanya kitu, basi yeye atafanya juu yako kesho auijue.
Ndabwiye nuwahawe umuntu ubugari n'isombe ati ntaco wakoze, kubera ko ibyo azokora kuri wowe ejo navyo uzi.
Kuko mtu mmoja ambaye alifungua kichwa anasema nyumba ni yako, pesa ni yako, lakini mazishi ni yetu.
Hari umuntu umwe yaniguriye umutwe arambwira ati inzu ni rwawe, amafaranga ni rwawe, ariko inganda ni iwacu.
Écoutez, na ni hapa tutaanza leo somo ambayo tutaizungumzia.
Umviriza, naho tuza kuno munsi icigwa tuzakuganira uno munsi, kubera iki dukorana n'abandi?
Sababu gani tunafaida na wengine? Sababu gani tunapaswa kuwa pembeni ya wengine?
Kubera iki dushobora kuba iruhande y'abandi?
Haleluya.
Amen.
Upendo.
Urukundo, ishengero, urukundo.
Kanisa, upendo. Upendo haihesabu mabaya.
Urukundo ntiruharura ibibi,
Hesabu haikuwake.
guharura ni kubaho.
Unaanza kuhesabia juu.
Batangura guharura
Dayari ni mfesiaka mu 2015 hiki, mu 2021 nikafanya hiki, mu 2023 nikafanya kile.
kugira ngo 2015, 2021 nkora iki, 2026, 23 nkora iki.
Mpendwa, wewe hesabu yako.
Kundwa wewe,
Tulisema tena kila chiffre utamultiplier kwa 0.
twavuze ati igiharuro cyose uzogwiza n'ubusa kizongana n'ubusa.
Itakuwa 0. Haleluya. Kila tendo ambalo utafanya ya upendo na ukihitaji sifa chini ya jua, malipo yako Kule kwa wengine
Buri gikorwa cyose ukora cy'urukundo ukagomba ko bakuvuga neza munsi
Mu rubavu rwawe hariyo abandi bazoja.
wataenda. C'est zero.
Ni ubusa.
Hawakuhesabia.
Ntibaguharuramo.
Utasema no, nishakapatia Mungu kitu fulani.
Uzovuga ati nahaye umuntu ikintu kanaka.
Mais publicité ambayo uliifanya inakutosha no?
Ukugenda wivuga wagiye urakora biba birakwiriye.
Nini tena?
Ugomba ikindi giki kandi?
Nini tena unahitaji?
Ukeneye kandi giki?
Ulipenda sifa?
Wowe wakunze ko bakuvuga, twaraguhaye kuvuga, ivyo biraguhagije.
Tulikupatia sifa. Inakutosha hiyo. Mungu atusamehe sana.
Imana iduharire cyane.
Ya mwisho tulisema ni kujua kutumikia Mungu na pesa na vitu.
Cyane. Twavuze ko ari ukumenya gukorera Imana n'amafaranga.
Leo tatizo kubwa ambayo makanisa yanakuwa nayo ni sababu watu hawapende kutoa pesa.
Uno munsi ikibazo nyamukuru amashengero afise kubera ko abantu badakunda gutanga amafaranga.
Wakimhubiri habari ya pesa, anafanya matangazo.
Bamubwiye iby'amakuru y'amafaranga acagira amatangazo, bamubwiye amakuru y'amafaranga aca ahunga ishengero.
Wakimhubiri habari ya pesa, anakimbia kanisa. Mungu akusamehe sana.
Imana iguharire cyane.
Niliambia watu hivi, Anania na Safira kama walikufa ni sababu ya ujinga.
Nabwiye abantu ko Ananiya na Safira nimba barapfuye ni kubera ubujuju.
Biblia inasema kila kitu ambacho tuko nacho Mungu alitupatia.
Bibiliya iravuga ati ikintu cyose dufise ni Imana yakiduhaye.
Kila ambao unakuwa nacho leo ni Bwana alikupatia.
Kirya ufise uyu munsi ni Imana yakiguhaye.
Nitakuonesha namna gani Bwana alikupatia.
Ndakwereka uburyo nyako Imana yakiguhaye.
Bwana ana uwezo ya kukupa na ana uwezo ya kuchukua.
Umwami afise ububasha bwo kuguha kandi afise ububasha bwo kubitwara.
Watoto ambao wanasoma wanajua différence entre permettre et autoriser.
Abana biga barazitandukanye ukwemera n'ukwemeza.
Moi, je peux me permettre de faire quelque chose, mais je ne peux pas m'autoriser à faire quelque chose.
Rero ndashobora kwiyemeza gukora ikintu, ahubwo nshobora kwemera gukora ikintu.
Ni kusema nina uwezo ya naweza kujiruhusu nifanye kitu, mais kwa kuenda fasi fulani inabidi niruhusiwe kusudi nipande kwa madhabahu hii, ilibidi niruhusiwe.
Nuko ndafise ndashobora kwiyemeza gukora ikintu, ahubwo mugenda ahantu kanaka biba ngombwa ko nemezwa kugira ngo nduge kuri kino gicaniro. Byabaye ngombwa ko banyemerera.
Jua kusema ya kwamba kwa maisha yako kuna yule ana uwezo ya kuamua na kubadilisha kila kitu maisha yako.
Mu byose mu buzima bwawe aho byose ubushobozi bwo gutegeka no guhindura ikintu cyose ku buzima bwawe.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Mpendwa, tuepuke kama vile huyu ndugu alikufa Anania na Safira.
Mukundwa, twitandukanye nk'uko mwene data Ananiya na Safira bapfuye.
Kiburi ya bure, mpendwa, hauyavukaka hata mtoni, hauyapandaka hata avyo, hauyajuaka magumu ya
Ukwibona k'ubusa. Nturajabuka n'ikiyaga, nturaduga na rutemikirere, nturamenya amagorwa ya rutemikirere.
mimi nasema kila siku huko masafari tunasafiriaka, unaambia tu Mungu basi, we Mungu kamata roho yako juu.
Je namavuga buri gihe hari izindi ngendo turadufata ukabwira Imana gusa ati: "We Mana, fata umutima wawe."
Ulishaka sikia problem ya avyo, ile maavyo mnaona inapita ya kabambi.
Uramaze kumenya zirya rutemikirere nini nini mubona zirengana, igihe ugeze mu mwanya mubi n'abapagani batangura kwihana ati: "Umbabarire Mana, ubuzima bwanjye sambona."
Sasa unafika ku mauvais temps na wapagani wanaanzaka kutubu, unisamehe Mungu, maisha yangu sijue. Anasema kila kitu ambacho alifanya, hakuna mtu alimuuliza, na ile boge inamuingia, naona anafikia mwisho.
Akavuga ikintu cyose yakoze, nta muntu yakimubajije. Ni bwe akabona ko ageze ku mpera.
Sasa kumbe kila kenye uko nacho ni cha Mungu.
Rero icyo ufise cyose ni icy'Imana.
Hapana kujivunia pumzi ya uzima, sio yako.
Ntiwishimire impwemu z'ubugingo, ntabwo ari rwawe.
Biblia inasema kila siku asubuhi Bwana amefanya upya wema wake kwa ajili ya maisha yetu.
Bibiliya iravuga nti buri minsi yose mu gitondo Umwami yakoze bushasha ubuntu bwiwe kubw'ubuzima bwacu.
Sasa utakuwaje mpendwa, unajivuna juu ya pesa?
Cyangwa mukundwa, wishima kubw'amafaranga.
Pesa haiko yako. Mwenye analetaka pesa ni Mungu, mwenye anaweza kukuongeza kiwango ni Mungu.
Amafaranga ntayago yawe. Ushaka amafaranga ni Imana. Ushobora kongera urugezo ni Imana.
Toa na umwachie deni.
Tanga hamusige umwenda.
Biblia inasema ni nani ambaye alinipa mimi kusudi nifanye nini?
Bibiliya iravuga nti: "Ninde yampaye kugira ngirente ndamurihe?"
Nimulipe. Fanya kazi na pesa yako.
Kora umurimo n'amafaranga yawe.
Biblia inasema hivi, na mshahara ya mfanyakazi si neema, ni nini?
Bibiliya iravuga nti n'impembo y'umukozi ntabwo ari ubuntu, ni deni n'umwenda.
Ni deni. Utakumbusha Mungu nini?
Ukibutsa Imana, uzukibutsa Imana iki?
Leta franga kukanisa.
Zana amafaranga ku ishengero.
Wewe utaenda kwa wachawi, utaenda kwa balozi, batakudanganya, wanasema leta hii nitakupatia hii, na uende kuangalia kwenye nalalaka.
Wowe uzogenda ku barozi, uzogenda ku barozi, bazokubesha bakavuga ati: "Zana iki, nzoguha iki." Ariko genda urabiyara iyo aryama hari iki?
Huko nini? Niliwaambia jana, niweza niliwachekesha, niliwaambia hivi.
Ejo mwaje ngo n'abatwengesha, nababwiye nti: "Fata amafaranga yawe, twara hariya mu bubiko,
Kamata franga zako, beba kubanki. Ndio utaona system yenye dunia inafunctionne.
niyo uzobona uburyo bw'inyabakisi ikora."
Wewe unaletea mtu pesa, unamwachia pesa asubuhi, ukirudia jioni kuichukua, kitu ya kwanza utaona banafunga hiyo bike na kamba, banaifunga.
Wowe ukazanira umuntu amafaranga, ukamusigira amafaranga, ugarutse ku mugoroba kuyatora, icya mbere uzobona iyo karamu bayibohesha umugozi, kubera ko bibaza ko ugiye iyo faranga.
Sasa kama ukifika pale utaiba bike. Ulileta milioni, ulileta mamilioni kule, mais pour que utwale ile franga, kalamu utatumikisha, banaifunga kamba.
Wazanye umuriyoni, wazanye amamiliyoni hano, mugabo ubwira utware amafaranga, ikaramu uzokoresha iboshe umugozi, bibaza ko ni waza uri umusumu wavuye iyo karamu.
Maana wanasupose kama wewe ukikuya huko mwizi. Mungu atusamehe sana.
Imana itubabarire cyane.
Mpendwa, leta mali yako kwa Mungu, weka kwa Mungu, sababu ndio kuna hazina nzuri.
Mukundwa, zana ubutunzi bwawe ku Mana, ubike ku Mana ko ariyo bubiko bwiza hatagira ingese n'inzige bidashobora gushikayo.
Kwenye kutu na nondo haitafanya nini? Haitafika.
Na ndio maana unakuwa na problem.
Niyo mpamvu wamufise ingorane.
Sasa ulikuwa na franga au kukuwa unaona mtu tena.
Igihe ufise amahera nta muntu kandi wabona, ahubwo igihe udafise amafaranga ati pasiteri barandotse, ati senga bariya amafaranga yanje niyo bambwiye ko yatwaye ku bafumu.
Mais sasa una tena franga. Pastor Beni Lock. Nipatiaka shangazi pesa yangu, ndio aliniambia alienda kupeleka kubalozi. Mungu akusamehe sana.
Imana iguharire cyane, ntuzumusengere muvyeyi,
Baba usimwombee. Usimwombee, mwache vile.
uzumurekuke
Aende kujidebrouiller na wale balozi yake kule.
agende kwikoresha hariya n'abarozi biwe.
Biblia inasema tuwe na sacrifice ya mamoyen financier zetu et matériel kwa kanisa.
Bibiliya iravuga ati tugire ugutanga ibyacu n'ubutunzi bwacu mu ishengero.
Hautafanya kazi ya Mungu mikono mitupu.
Ntuzokora umurimo w'Imana amaboko agaragara, zana amafaranga.
Leta pesa. Mimi sitakufichika.
Je sinakunyegeza,
Kama napenda ubarikiwe, tumikia Mungu na pesa yako.
nimba ngomba guhezagirwa, korera Imana n'amafaranga yawe.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu.
Jewe n'inzu yanje nzokorera Uhoraho, nzokorera Umwami.
Nitamtumikia Bwana. Hiyo ni neno ya Yoshua.
Iyo ni ijambo rya Yoshuwa.
Na kama Yoshua alisema, niliwaambia tena, wa vijana ambao wanasoma leo wanajua ile figure de style wanasema metonymie.
Niba Yoshuwa yavuze nabwe urwaruka rw'uno munsi barazi ibyo bavuga
Metonymie.
metoni,
Wanasema kitu lakini wanapenda kuexprimer kitu yenye iko ndani. Niliwaambia hivi.
bavuga ikintu mugabo bakunda kuvuga ikiri muri cyo.
Wakati wenzetu wa kulewa wanaendaka kunywa, wanasemaga twende kukamata kachupa.
Igihe bene data bo kuborerwa bavuga ati tugenda gufata agacupa, mbega bamira icupa canke bamira ikiri mu icupa?
Eske wanamezaka chupa wala wanamezaka kitu iko ndani ya chupa? Ni kusema ndani ya nyumba ya Yoshua mulikuwa pesa.
Ni kuvuga ati mu nzu kwa Yoshuwa harimo amafaranga,
Hakuacha pesa pembeni, alibeba na pesa yake kukanisa.
ntiyasize amafaranga ku ruhande, yafashe amafaranga yatwara ku ishengero.
Wewe unapendaka kutumika kazi ya Mungu, niende tu pale na mwili wangu.
Wowe ukunda gukora igikorwa c'Imana tugendanye n'umubiri wanje gusa.
Usiku Mungu atakia atatoa kaika pumuzi.
Umunsi Imana izozikuraho ziriya mpwemu, izosiga rurya rubiri.
Anaacha ile karakasi. Wewe umtumikie Mungu.
Genda rukorera Imana.
Ndio maana Musa anasema aseme hata kwato tutaacha.
Hatutaacha. Tutaenda nayo.
Rero tuzoza tubitwara.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mzee ametuongezea andiko nzuri ya Musa.
Mutama twongeye icyanditswe cyiza cya Mose, atwibutsa ati babwira Mose avemo,
Anatukumbusha, anasema wakati walimwambia Musa atoke ndani ya nyumba, alienda na kila kitu.
yajyanye buri kintu cyose, yavuye mu Misiri cyangwa muri Egiputa n'ibintu byose.
Walitoka Misri na kila kitu. Moi j'ai vu mon frère, ndugu yangu.
Je nabonye mwene data ariko arava ariya ruguru arambaza ikibazo, bambwiye ngende Kinshasa mvuge gute?
Iko anatoka ku village, anapata kazi, ananipose question. Wananiambia nende Kinshasa, unaona? Nikamwambia hata mimi usinirage.
Ati nanjye ntusezere n'isekuro byose cyane.
Na kino na mtwangio baba. Leo tunaongeaka naye ananiambia ulikuwa unaona mbali, nikasema ndio maisha ya Mungu hii.
Uno munsi tuza tuvugana akambwira ati urabona kure, ati nibwo buzima bw'Imana.
Ni kusema kwa Mungu beba kila kitu.
Kuvuga ku Mana twara ikintu cyose,
Usibebe bulozi.
ahubwo ntutware uburozi.
Haleluya. Na ukipenda ulete bulozi yako.
Niba wagomba uzane n'uburozi bwawe
Tutakulunguza.
tuzobuturira.
Haleluya. Ni kusema hiyo ni ngazi nne ya sacrifice ambayo unapaswa kufanya kwa maisha yako.
Kuvuga ati izo ni ingeso zine y'ukwitanga utegerezwa gukora mu ishengero.
Haleluya. Sasa leo tunataka kumaliza.
Rero uno munsi tugomba kurangiza.
Napenda nipate wasomaji wawili wazuri.
Ndagomba ndonke abasomyi babiri beza.
Wa kwanza atanisomea andiko ya Yohana sura yake ya 11
Uwa mbere asoma muri Yohana 11
20 mpaka 22, kisha anatambuka 43 mpaka 44.
20 22, hama simbe 43 44.
Ule ni msomaji wa kwanza.
Uwo ni umusomyi wa mbere.
Msomaji wa pili atasoma andiko ya Yohana sura yake ya 10
Umusomyi agira kabiri arasoma icyanditswe Yohana 10
mstari wake wa 17 hadi 18.
umurongo wa 17 kugeza kuri 18.
Na mwingine atatutayarishia Matendo ya Mitume sura yake ya 9 36 na 41.
Uwundi aradutegurira Ibyakozwe n'Intumwa ibice 9 36 na gushika na 41.
Mbele tusome, ninawasihi wapendwa, kwa heshima ya Mungu tutakwenda kusimama.
Mbere ko dusoma, ndabinginga bene data mu icubahiro c'Imana turavyaguruka. Yohana turavuze ati Yohana 11 20 kugeza 22, hamusimbe 43 44.
Tunasema Yohana 11 20, 22, kisha unatambuka 43 44.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura 11 mstari wako wa 22 wa 20
Amen. 22.
20 hadi 22.
Kisha unatambuka 43 44.
Okay, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 2 na 1. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungekuwepo hapa, ndugu yangu hangali kufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
43 44.
Tunaruka kwa 43 hadi 44. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro,
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mufungueni, mukamwache aende zake.
Amen.
Amen.
Amen. Msomaji wa pili
Umusomyi agira kabiri.
Yohana 10:17, 18.
17 18.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami nina uwezo wa kutoa, nina na uwezo wa kutwaa tena.
Ya kutu.
Agizo hili nilipokea kwa Baba yangu. Amen.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 41.
Vyakozwe n'intumwa 9:36, 41.
Matendo ya Mitume sura yake ya 9,
36 41.
9 36
41.
36 41. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Na mwanafunzi mmoja.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema
Alikuwa amejaa matendo mema.
na sadaka alizozitoa.
Amen. Tusimamie pale.
Amen.
Amen. Tumchapie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Ninayo sababu, o sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. O sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haleluya.
Amen.
Mpendwa, tuna siku 40 tuko tunaomba, na lengo ya kwenda mbele ya Mungu ni kutafuta msaada.
Mukundwa, dufise iminsi 40 turiko turasenga, intumbero yo kuja imbere y'Imana ni ukurondera ubufasha.
Tumekuja mbele ya Mungu ni kutafuta msaada, lakini Bwana amependa mimi na wewe.
Twaje imbere y'Imana ni ukurondera ubufasha, ariko Umwami yakunze jewe nawe.
Kitu ya kwanza tuelewe kwanza ni kitu gani ambacho tuko tunakitafuta, kinakuwa na maumbile gani?
Icya mbere dutahure yuko ni ikintu nyabaki turiko turarondera, gifise indemo nyabaki.
Sasa leo Bwana anapenda kuongeza kitu kimoja.
None munsi Umwami agomba kongera ikintu kimwe, aravugana
Anasema hivi, maisha muda mbili tofauti na maisha mawili tofauti.
imyanya ibiri itandukanye n'ubuzima bubiri butandukanye,
Deux moments différents et deux vies différentes.
imyanya ibiri itandukanye n'ubuzima bubiri butandukanye.
Ni kusema kuna maisha ambayo tunaweza tukaishi leo, haiko ndio tutaishi kesho.
Kuvuga ngo hari ubuzima dushobora kuba muri munsi atari bwo tuzoba mw'ejo.
Mpendwa, acha nikuambie kwa dakika ndogo.
Mukundwa, reka nkubwire mu minota mikeyi.
Biblia inasema hivi, kulikuwa na mtu mmoja aliitwa Lazaro, alikuwa na dada zake wawili.
Bibiliya iravugana, hariho umuntu umwe yitwa Lazaro, yari afise bashiki be babiri.
Sipende kuingia muhistoria, lakini napenda nikuambie kitu ambacho Bwana ametaka ukijua kwa maisha yako kwa hii 40 jours ambao uko naomba.
Singomba kwinjira amateka, ariko nagomba nkubwire ikintu Umwami yifuje ukimenye ku buzima bwawe muri iyi minsi 40 uriko urasenga.
Biblia inasema hivi, baada ya siku ndogo huyu mtu aligonjwa.
Bibiliya iravugana, inyuma y'iminsi mikeyi urya muntu yaragwaye, nyuma yo kurwara aracikana, ariko yari afise umuntu yari umugenzi yitwa Kristo.
Baada ya kugonjwa akakufa, lakini alikuwa na mtu ambaye alikuwa rafiki, aliitwa Kristo. Haleluya!
Amen.
Huyu Kristo ni nani?
Uyu Kristo ninde?
Ni yeye ambaye anakuwa uzima, uzima kwa utele kwa maisha yetu.
Niwe ari ubugingo, ubugingo budashira mu wacu.
Acha nikuambie kitu, Biblia inasema hivi, baada ya siku kufa, huyu mtu dada yake walimlilia, alifanya siku hii ine iko mkaburi, anakufa.
Reka nkubwire yuko Bibiliya iravugana, inyuma y'iminsi mike apfuye, uwo muntu bashiki be baramuririye, yamaze iminsi 4 ari hariya mu mva yapfuye.
Sasa wakasikia habari kusema ya kwamba Kristo amejongea karibu na mji wao.
Rero bumva amakuru bavuga yuko Kristo yegereye hafi y'igisagara cabo.
Walikuwa badada ba mmoja akabakia kunyuma, mwingine akafanya nini?
Bari abakobwa babiri, umwe aguma muhira, wundi agirane aragenda.
Akaenda. Écoutez, kuna vérité ambayo tunakuwa nayo ya kimungu yenye hautajua source yake kama haukuelewa, kama haukupandishwa ngazi.
Umviriza, hari ukuri dufise kw'Imana udashobora kumenya isoko ryawo utaritahuye, utaduzwe ku rugezo.
Biblia inasema hivi, kila kweli ambayo
Bibiliya iravuga nti Ufise mw'isi buva ku Mana, ariko hari umurozi, hari umurozi, hari umusuma ashobora kubishushanya imigisha ya Isaka.
Natoka kwa Mungu, lakini kuna mchawi, kuna mlozi, kuna mwizi ambaye anaweza kupirate baraka ya Isaka. Mama yake ndio aliiba, hapana Yakobo.
Nyina we niwe yayivye, atari Yakobo.
Nisikie, nasema hivi, baraka ya Isaka,
Umviriza, ndavuze nti imigisha ya Isaka,
ya Esau, baraka ya Esau ndugu yake aliiba.
imigisha ya Esawu, imigisha ya Esawu mwene data mwene se yayivye, kubera ko ari we yarafise ubwenge.
Ce n'est pas parce que yeye ndio alikuwa na intelligence. Kulikuwa mtu ambaye alikuwa anasikia, ni mama yake, akachange donne, akambebea solution, akapata baraka.
Hari umuntu yakurumva, ni nyina wiwe, aca arahindura, abitwarira inyishu, aronka umugisha.
Lakini jua kusema ya kwamba kila kweli haitoke kwa Mungu.
Ariko menya kumenya yuko kuvuga yuko buri kuri kose ni kuva ku Mana.
Biblia inatuambia hivi, Kristo anaingia kwenye jangwa.
Bibiliya itubwira ati Kristo yinjira mu bugaragwa, muri ubwo bugaragwa Satani araseruka, aramubwira ati niwemera gusa ikintu cyose ndakuguha.
Katika jangwa shetani anachomoka, anamwambia ukikubali tu kila kitu nitakupatia. Est-ce qu'il avait le pouvoir?
Mbega yarafise ubwo bubasha?
Dire Jésus. Na kila vitu ambao unavionaka parfois unaviitika, pastor anafika, hey!
Kandi ikintu cyose ubona ukoze urabyemera, urashitse ugatangura kujugumira.
Unaanza tetemeka, unatetemeka.
Ujugumirizwa n'iki?
Kuna mtu ambaye anaweza kuja hapa anahubiri huko mlozi, anainvoke maesprit zake zinakukamata, unaanza kurukaruka.
Hari umuntu ashobora kuza hano akakubwira ati ndi umurozi, akahamagara imyuka yiwe ikagutwara ikakuganza, ugatangura gusimbasimba.
Mungu akusamehe sana.
Imana ikubabarire cyane.
Haleluya.
Amen.
Dada yake Martha alitoka akajongea kwenye Yesu iko.
Mushiki we Marita yaravuye yegera aho Yesu ari.
Alipofika huko akamwambia hivi, ungelikuwa hapa niko na uhakika ndugu yangu angekufa.
Amaze gushika hariya aramubwira ati iyo uza kuba uhari mfise uburenganzira, mwene data ntiyari gupfa.
Ila hainiinteresse.
Bijya n'ibyintu nitayeho.
Yenye napenda kukufundisha leo, baada ya kuongea na Bwana ameniambia kitu kimoja.
Icyo ngomba kwigisha uno munsi, inyuma yo kuvugana n'umwami, yambwiye ikintu kimwe, aravugana ubuzima bwacu hano munsi y'izuba hari igihe cyiza, habe n'igihe kibi.
Anasema hivi, maisha yetu hapa chini ya jua kuko wakati ya bien na wakati ya faux. Sijui kama kwa mtu ananisikia.
Sinzi ko ari umuntu anyumva.
Biblia inasema Bwana ni mwalimu wa nyakati na majira.
Bibiliya iravuga ati umwami ati ni umwigisha w'igihe n'ibihe.
Ni kusema maisha ambayo unaweza kuwa nayo leo haiko ndio ya kesho.
Niba ati ubuzima ushobora gusa uno munsi ntabwo aribwo bw'ejo.
Mungu ana uwezo ya kubadilisha majira.
Imana ifise ububasha bwo guhindura ibihe.
Unaweza kuwa leo shomee, na kesho inakuwa kwenda kama kusukuma tu juu, unakuwa chef.
Washobora kuno munsi ushomereye, ariko ejo ugomba kugenda bagusunika gusa kubera uba waje kuba umushefu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda mbili tofauti, maisha mawili tofauti.
Imyanya ibiri itandukanye, ubuzima bubiri butandukanye.
Lazaro aligonjwa, akagonjwa, akakufa.
Lazaro aragwaye, aragwara, arapfa.
Baada ya kufa siku ile mkaburi, Yesu anachomoka.
Inyuma yo gupfa iminsi ine mu mva, Yesu araseruka.
Pourquoi alifika après 4 jours?
Kubera iki yageze yashitse inyuma y'iminsi ine?
Parce qu'il avait un plan qui devrait être différent de ce qui existait déjà.
Kubera ko yari afise umugambi yabyaza ko ibitandukanye n'ibyari bihari.
Huyu Lazaro alikuwa na picha ya Kristo, lakini hakukuwa Kristo.
Lazaro afise ishusho ya Kristo, ariko ntiyari Kristo.
Acha nikwambie, alipofika akasema kitu ya kwanza alidonea, c'était l'ordre.
Reka nkubwire, amaze gushika aravuga. Icya mbere kwanza rwari urutonde, yabaye abantu urutonde, avuga ati muteza gukuraho ibuye, kuraho iryo buye.
Alipatia watu ordre. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut ôter la pierre. Ondoa jiwe. Ni kusema maisha yako, maisha yangu, ça dépend de quelqu'un.
Nuko ati ubuzima bwawe, ubuzima bwanje bitandukana n'umuntu.
Le premier moment de la vie, c'est le moment de dépendance.
Igice cya mbere cy'ubuzima ni kumenya uko bishobora kwigenga.
Hakuna mwananisikia.
Nta muntu yanyumvise.
Nasema hivi, wakati wa kwanza ya maisha ya mtu inategemeaka toujours.
Ndavuze igihe cya mbere cy'ubuzima bw'umuntu bivana n'umuntu intege, burya ntabwo ari intege nke, ni umugambi w'Imana.
Ile sio faiblesse, ni mpango ya Mungu. Ndio maana wanasemaka hivi, mtoto ni kama vile pirogue, mtumbwi.
Niyo mpamvu bavuga umwana ni nk'ubwato.
Sasa unatengeneza pirogue yako, objectif ilikuwa nini?
Igihe utunganyije ubwato bwawe, intumbero ni kujabuka amazi.
Ni kuvuka maji. Ni kusema wakati mzazi anazaa mtoto yake, objectif akule matunda ya nini?
Ni ati umuvyeyi yavyaye umwana wiwe, intumbero arya ivyamwa vy'iki y'umwana wiwe.
Ya mtoto wake. Sasa wewe unaingia kunyumba, kitu ya kwanza mama yako ni simuonake.
Rero winjiye mu nzu, icya mbere ati nyoko wasize ndamubone hano.
Sasa unafahamu sasa ni simuonake hapo.
Igihe uvize uti size ndamubone hano,
Baadaye watakwambia na wewe tutaona vitu.
naca mbwira ati nawe tuzaraba ivyo tuzokora.
Mungu akusamehe sana.
Imana ikubabarire cyane.
Utakia mderanje pastor, oh niombee kunyumba wanipenda.
Tuza kugora umwungere atusengere mu nzu yanjye nibankunda ingeso zawe.
Tabia yako eske inaambatana na maisha?
Mbega ingeso zawe zirafatana?
Tuko hapa 40 jours, tutaomba, tunafunga, tunaacha chakula.
Turi hano iminsi 40, tuzosenga, twisonzeshe, tureke imfungurwa.
Eti kweli tuko ndani ya misingi ya Kristo?
Bibe by'ukuri turi mu mfatiro za Kristo.
Yesu anafika, anasema mtoshe jiwe.
Yesu arashika aravuga ati mukure iryo buye.
Kisha kutosha jiwe akamwambia nani?
Nyuma yo gukuraho iryo buye, Bibiliya iravuga ati arakoma akaruru, araduza ijwi, avuga ati Lazaro girane, ati vayo.
Biblia inasema akalalamika, akapaza sauti, anasema Lazaro fanya nini? Toka. Ni kusema Lazaro hakukufa, alikuwa analala, alikuwa analala.
Ni ukuvuga ati Lazaro yapfuye, yari asinziriye, yari asinziriye.
Narudia tena, Lazaro hakukufa, alikuwa analala.
Ndasubiramo kandi, Lazaro ntiyapfuye, yari asinziriye.
Sababu ilikuwa kaisha kufa, angelikufa ingekuwa iko leo.
Kuba yaba yarapfuye, yaragupfa yaba no munsi.
Haleluya. Parce kisha kufa banamfufua, akakufa tena.
Kubera nyuma yo gupfa bakamuzura, aca arapfa kandi.
Mimi sio kwa wanasema Biblia tutakufa mara pili.
Je sinza buri bibazo tuzopfa kabiri.
Wanasema tutakufa limoya, baada ya pale tunachunga nini?
Bati tuzopfa rimwe, inyuma yajya turindire iki?
Hukumu, jugement.
Turindire ubucamanza.
Haleluya. Ni kusema maisha ya kwanza ambayo mtu anaweza kuishi inalingana na muda ambao anaishi.
Ubuzima bwa mbere umuntu ashobora kubamwo bitandukanye n'igihe abayemo.
Haleluya.
Amen.
Unakwenda mbele ya Kristo, ifo mwambie niko kumoma A.
Ukagenda imbere ya Kristo, utegerezwa kumubwira ati ndi mu mwanya wa mbere, umwanya wa kabiri ntuzomera nk'umwanya wa mbere.
Moma B yangu haitakuwa sawa moma A. Biblia inasema hivi, baada ya kulalamika Kristo, Lazaro alitoka, Mesa alitoka, il ne marchait pas bien, hakutembea vizuri sababu alikuwa anafungwa, hakukuwa na uwezo ya kukamata kitu.
Bibiliya iravuga nti nyuma y'uko makaruru Kristo, Lazaro yaravuyeyo, ariko igihe avayo ntiyatambuka neza kubera ko yari aboshwe, ntiyafise ububasha bwo gufata ikintu.
Banaordonne pour la deuxième fois, mumufungule.
Bamubwira irya kabiri mumubohore.
Ni kusema maisha yako frère inadépendre na mwingine, haiko wewe peke.
Ubuzima bwa mwene data bivana n'uwundi, ntabwo ari wowe wenyene.
L'interdépendance.
Utegerezwa kurwana n'uwundi.
Una haja ya huyu mama, huyu baba ana haja ya huyu baba, huyu baba ana haja ya huyu kijana, na ni kama vile kanisa inatumika.
Wakeneye umukenyezi, uwo mukenyezi akeneye urya mugabo, urya mugabo akeneye urya musore. Niko ishengero rikora.
Paulo anasema kanisa ni kama mwili wa Kristo ambaye ina viungo vingi, lakini kila kiungo kina nini?
Pawulo aravuga nti ishengero ni nk'umubiri wa Kristo rifise ingingo nyinshi, ariko buri rugingo rwose rufise iki?
Kina kazi yake.
Rufise umuriro warwo.
Haleluya! Mpendwa, sababu gani kudharau mwingine?
Mukundwa, ntuwisuzugure, ntusuzugure uwundi.
Sababu gani kunégliger mwingine?
Kubera ko usuzugura uwundi?
Wewe hauna décision finale ya maisha ya batu.
Wowe nta rugezo rwa nyuma ufise ku buzima bw'abantu.
Mwimbaji mmoja anasema, sasa uko unasema na mtu tia mkato.
Umuririmbyi umwe aravuga, avuga n'umuntu, ariko uraganira n'umuntu ushaka agakwabo,
Ilimaanisha hivi, kama unatia mkato, unatia Mungu vile vingine.
bisobanuritse niba ushyizeho agakwabo, bijya bindi ucirekera Imana, kuko uzoshaka akaburungu ako byavuzwe ni Imana yonyine ishaka akaburungu.
Basi mwenye atatia nukta kwa kumaliza hiyo msemwa ni Mungu peke yake. Wewe hauna uwezo ya kubadilisha maisha ya mtu.
Wowe nawe ubasha ufise bwo guhindura ubuzima bw'umuntu.
Unaweza kuwa mlozi, unaweza kupiga kanisa, unaweza kupiga watumishi ya Mungu, lakini nakwambia leo, leo inamalizika.
Washobora kuba umurozi, washobora kurwanya ishengero, washobora kurwanya abakozi b'Imana, ariko ndakubwira uno munsi, uno munsi birarangiye.
Haleluya. Mungu wa soko atabadilisha kila kitu.
Imana ya soko izohindura ikintu cose.
Kubali wengine kwa maisha yako.
Wemera abandi ku buzima bwawe, emera abandi ku buzima bwawe.
Kubali wengine kwa maisha yako. Ona mwingine na thamani kwa maisha yako.
Raba uwundi ngo w'agaciro ku buzima bwawe.
Uko na udhaifu, lakini wanakufichikia kando.
Ufise intege nke, ariko bakazi kunyegereza, ariko ivyo wundi
Mea mwenzako. Pia kwa nikwambie, kuya, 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 kuya.
ngo mbaze nkubwire, wewe baze nkubwire, ntavyo uzi naka, ariko ibyawe no vuga gusa numve nanje.
Haujue fulani me yako. Ah, si lazima hata kwa chini takala. Sema tu nisikie na niende. Mungu atusamehe sana.
Imana iduharire cyane.
Mpendwa, maisha yako, maisha yangu inahusika na mwingine.
Mukundwa, ubuzima bwawe, ubuzima bwanje bivana n'uwundi.
Maisha yako iko na thamani kwa mwingine.
Ubuzima bwawe bufite agaciro ku wundi.
Maisha yako iko na lazima kwa mwingine.
Ubuzima bwawe burakenewe uwundi.
Mpendwa, hauko wa thamani kuliko mwingine.
Mukundwa, nturi uw'agaciro gusumba uwundi.
Hakuna mtu ambaye anakuwa juu ya mwingine.
Nta muntu ari hejuru y'abandi.
Biblia inasema hivi, wakati Bwana aliumba mbingu na dunia, kulikuwa maji, lakini alitenganisha maji.
Bibiliya iravuga nti igihe umwami yaremye isi n'ijuru hari amazi, ariko yatandukanije amazi.
Kulikuwa maji ya kupanda juu na ingine ilibakia chini.
Hari amazi yaduga hejuru n'ayandi yagumye hasi.
Yenye ilibakia chini inafanya mitoni.
Yagumye hasi akoze ibiyaga.
Mkipwa mitoni ikaukake.
Muci ibiyaga ntivyuma.
Amuonaka mtoni nakauka.
Ntimurabona uruzi rwuma.
Wewe Mungu aliko unajivunaka tu kwa franga.
Wowe ukishima ko ufise amafaranga, iyo intambara izoza,
Msee, vita itakuya. Vita ikifika inabeba ile franga yote, unashangaa.
intambara ije itwara amafaranga yose.
Watu wanaweza kujitunga siku moja wanasema tubadilishe hii makuta, fulani alibeba franga ya mingi.
Abantu bashobora kubaza umunsi ati duhindure n'amafaranga kubera mwibye amafaranga menshi kugira ngo akome.
Tutie ingine mabie yule akome. Na franga zilikuwa nazo zinafanya nini?
Amafaranga wari ufise akagira akaba ubusa.
Zinaomea pale. Mungu akusaidie sana.
Imana igufashe cyane.
Écoutez, uko wa thamani kwa mwingine sababu maisha yako inadépendre na mwingine.
Umviriza, uguha agaciro ku wundi kubera ko ubuzima bwawe buvana n'uwundi.
Maji ya juu inakuwa na faida kwa maji ya chini.
Amazi yo hejuru afise inyungu ku mazi yo hasi.
Mtoni haitasema tu juu mtoni.
Uruzi rushobora kuba ko n'uruzi, izuba rikubise ruca rwuma.
Jua ikifika inakauka. Mais pour que ipate uzima, inabidi mvula inyeshe ipate tena uzima.
Ariko kugira uronke ubugingo bisaba ngombwa ko imvura igwa ironke kandi ubugingo.
Na kama mimi nasema mvula, naona damu ya Kristo kwa faida ya maisha yako, kwa faida ya maisha yangu, kwa faida ya kanisa nzima.
Nanjye mvuze imvura mbona amaraso ya Kristo ku nyungu y'ubuzima bwawe, ku nyungu y'ubuzima bwanje, ku nyungu y'ishengero.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maisha ya kwanza ya mtu kwa muda wake wa kwanza anaishi dépendance.
Ubuzima bwa mbere bw'umuntu ku mwanya we wa mbere abayeho yiga ubwiwe. Ntiwanyumvise?
Maisha ya mtu ya kwanza kwa muda yake ya kwanza anaishi dépendance.
Ubuzima bwa mbere bw'umuntu ku mwanya we wa mbere abayeho mu kwigenga.
Sasa ningekuwa na wazazi yangu neno baba papa nipe franga tambia utati efu.
Mu mwanya nahise mu byanjye ndambwira ati papa amafaranga, arambwira ati uri ikijuju, arambwira ati uri ikijuju.
Ataniambia uko fou. Mais saa hii si l'un de mes garçons ananiambia papa unipe franga, kitu ya kwanza nitaangalia kama niko na pesa ifo ni mupe.
Ariko muri uyu mwanya, umwe mu bana banje ambwiye ati: "Papa, mpa amafaranga." Icya mbere ndaba nimba afise amafaranga ndamuha, ngatahura yuko
Naelewa kama angalia kipindi ya kwanza.
aracyari mu gice ca mbere.
Baada ya hiyo kipindi Mungu atampandisha ngazi, na akipanda ngazi na mimi naanza dépendre na yeye.
Inyuma y'ico gice Imana izomudugaza ku ngeso, kandi yaduga ku ngeso nanje ca ntangura kuza ndamusaba.
Haiko tu pesa ndio naweza dépendre na yeye, niko na besoin pia ya énergie na effort yake.
Ntabwo ari amafaranga gusa ashobora kumusaba, ndakeneye kandi n'inguvu n'inkomezi ziwe.
Kuna wazazi ambao leo wanakufa sababu sio kusema iko na miaka mingi, hapana, iko na ile wanaitaka souci, iko traumatisé sur le plan psychologique, n'est pas stable, iko na stress.
Hari n'abavyeyi bapfa si ko afise imyaka myinshi, oya, afise biriya mu by'ubuntu, yararengewe uburyo bw'uburyo ntatekanye, afise ibimugoye.
Kitu ya kwanza kwa inaua watu dunia ni stress.
Icya mbere cica abantu kw'isi ni ivyiyumviro.
Ukikosa pesa unaanza kulengalenga, unahangaika, ni stress.
Ubuze amafaranga ugatangura guhangayika, ni ivyiyumviro.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Haleluya.
Amen.
Kuna muda ya kwanza ya mtu, na ndio maana mwandishi wa kitabu ya
Hari umwanya wa mbere w'umuntu. Niyo mpamvu umwanditsi w'igitabo
Mhubiri anasema chini ya jua kila kitu kina muda wake, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa.
umusiguzi avuga munsi y'izuba ikintu cyose gifise umwanya waco, igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa.
Haleluya.
Amen.
Bwana alalamika, anasema mumtoe nje, Lazaro toka nje.
Arimo arakoma induru avuga ati: "Yasohoka."
Lazaro aliondoka.
Lazaro aravayo.
Baada ya kuondoka akaamuru pour la deuxième fois, mfungue bandage.
Nyuma yo kuvayo arategeka iya kabiri: "Nimubohore."
Kama fulani alikuwa na dhambi amepata wokovu, Bwana ameamuru kutosha bandage maisha yake.
Nimba nakarafise ivyaha yaronse agakiza, umwami yemeye kumukura kw'ingoshi ubuzima bwiwe.
Usimwache tena ule mtu kisha alikuwaka il a changé avec Jésus.
Ntumwiyumvire kandi urabona uko yari ameze kera, yarahindutse hamwe na Yesu.
Sio wewe ndio uko na uwezo ya kubadilisha mtu, lakini Mungu ana uwezo.
Si wowe ufise ububasha bwo guhindura umuntu, ariko Imana ifise ububasha.
Haleluya! Mungu ana uwezo.
Imana ifise ububasha.
Moma ya pili,
Umwanya wa kabiri,
kabla tuingie kwa ya pili, napenda kuambia habari ya Dorika. Wanatuambia habari ya Dorika.
njya kubwira umwanya wa kabiri yamubwira amakuru ya Dorika.
Dorika alifanya matendo mema, alifanya kila kitu, lakini alikufa.
Dorika yakoze ibikorwa vyiza, yakoze buri kintu cyose, ariko yarapfuye.
Hakukuwa anakufa, alilala.
Ntiyarapfuye, yararyamye.
Sababu ngalikufa, angalikufa tena mara ya pili.
Kubera iyo aza gupfa ntiyari gupfa kandi rigira kabiri.
Unielewe, nataka kukuambia hivi.
Unahure ndagomba kukubwira nti
Kama anatuambia kama tunakufaka na Kristo na tunafufuka na Kristo, ni kusema tunapoteza vile ambavyo vilikuwa vya thamani kwa maisha yetu, na tunategemea yule ambaye anakuwa na uwezo ya kuendelesha maisha yetu.
nimba bakubwira ngo dupfana na Kristo hama tukazuka na Kristo, ni ukuvuga tuba dutakaje birya byari agaciro ku buzima bwacu, hama tukiringira ryafise ububasha bwo kubandanya ubugingo bwacu.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Reka nkubwire ikintu kimwe: uno mukenyezi yarapfuye, yararyamye, abantu bararira, buri wese yarize mu rurimi rwiwe, buri wese yari afise ururabo canke kwimanya yari yamuhaye.
Huyu mama alikufa, alilala, watu walilia, kila mtu alilia kwa lugha yake, kila mtu alikuwa na present ama cadeau ambayo alimpatishia. Bakadécider, watu wanasema hapana, huyu mama hapana.
Abantu barahitamo baravuga ati: "Uno mukenyezi oya."
Wanaenda muona Petro kule Yopa alikuwa.
Bagenda kubona Petero yarari, baramubwira ati: "Ngwa hano, umuvyeyi wacu yatakaye."
Wakamwambia kuja, mama yetu amepotea. Petro alipofika akafanya nini?
Petero amaze gushika akura abantu bose hanze.
Akatosha watu yote nje. Pourquoi alitosha watu yote nje?
Kubera iki yakuye abantu bose hanze?
Parce que lui connaissait le secret que la personne dormait.
Kubera we yari azi ibanga yuko umuntu aryamye, we yari azi ibanga yuko aryamye, kandi yari afise ububasha bwo kuvuga umuntu ko aryamye, kubera ko ntiyari kumwumvira.
Yeye alijua siri kama amelala, na hakukuwa na uwezo wa kusema kama mtu analala, jua batamsadikia. Lakini sasa alimleta mzima, inawezekana kwa watu wakasema anakufa, kumbe alikuwa analala.
Ariko igihe yamuzana ari muzima, birashoboka ko abantu bakoze ati: "Kumbere ntiyari yapfuye, kumbere yari aryamye gusa."
Huyu mama alirudia kwa uzima.
Uno mukenyezi yagarutse mu bugingo.
Napenda nikuambie kitu kimoja.
Ndagomba kubwira ikintu kimwe: igihe upfuye,
Wakati unakufa, wakati mtu alikuwa kwa kipindi yake ya kwanza ya maisha anakufa na anaamka, kuna kitu ambacho Bwana anapenda kutufundisha.
igihe umuntu yari igice cya mbere cyo cy'ubuzima agapfa akavyuka, hari ikintu umwami agomba kutwigisha.
Bwana anapenda kutuonesha ya kwamba kuna uwezo ya kutusimamisha tena upya.
Umwami agomba kutwereka yuko hari ububasha bwo kuduhagurutsa kandi bushasha, ni uguhagurutswa.
C'est le relèvement. Kama huyu Lazaro alitoka nje, kama Dorika alirudia tena kwenye uhai, Bwana alipenda kutukuza sifa zake.
Nimba Lazaro yarasohotse, nimba Dorika yaragarutse kandi mu bugingo, umwami yagombye kutwihesha icubahiro ciwe no kuyeresha icubahiro ciwe.
C'était pour la glorification de son nom. Mungu alipenda utukufu yake fanya nini?
Imana yagombye ko icubahiro ciwe kigaragara by'ukuri,
Ifikirike, ionekane na watu wengi. C'est le relèvement.
ni uguhagurutswa.
Lakini kuna conséquence.
Ariko hari intambamyi.
C'est quoi la conséquence?
Intambamyi ni izihe?
Tatizo ni kusema wakati Mungu anakusimamisha, kama huyu Lazaro alirudia kwa uzima, tena Dorika alirudia kwa uzima, mpendwa, sababu Mungu alipenda waendelee na kazi yao kudunia.
Ikibazo ni uko igihe Imana iguhagurukije, nimba ubu Lazaro yarasubiye mu bugingo, nimba Dorika yaragarutse mu bugingo, mukundwa, impamvu Imana yagombye kubandanya n'umurimo wabo mu isi, nyuma y'ajya arabatwara.
Baada ya pale akafanya nini? Akawabeba. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ni kusema nini?
Ni ukuvuga iki?
Ni kusema hivi,
Ni ukuvuga iki?
toute résurrection, kila kuamka
Ukuzuka kose cyangwa ukuvyuka kose muri Bibiliya bifise insobanuro yabyo.
ndani ya Biblia ina maana yake. Maana yake ni nini?
Insobanuro yavyo ni iyihe?
Lazaro alikufa akafufuka, Dorika alikufa akafufuka.
Lazaro yarapfuye arazuka, Dorika yarapfuye arazuka.
Ile yote ilikuwa inapenda kuonesha utukufu na sifa ya Mungu,
Bijya byose bagomba kwerekana icubahiro n'ishimwe ry'Imana,
sababu wale walikuwa watu ambao wanadépendre na wengine, maisha yao ilikuwa ina dépendre na wengine.
kubera ko bajya bari abantu bamwe n'abandi, ubuzima bwabo bwavana n'abandi.
Parce que Lazaro sasa walimlamusha, hakukuwa na uwezo wa kujifungula, ifale mtu mwingine.
Kuko Lazaro igihe bamuvyura ntiyari afise ububasha bwo kwibohora, Byabaye ngombwa ko haza uwundi muntu kugira ujya muntu akore,
Or pour que mtu afanye, il fallait Mungu aseme, Kristo aseme.
hategerezwa ko Imana ibanza kuvuga, Kristo abanza avuga.
Tukaenda kwa mafundisho ya kijuu ile tunaita ya zaidi ya kawaida.
Tugiye mu nyigisho ibirengeye ubusanzwe, Bibiliya iravuga nti dufise ububasha bwo kwiremera ibintu bito, kubera ko dufise ububasha bwo kwirema, turabiba Imana, turaba Imana.
Biblia inasema tuna uwezo ya kujiumbia vitu vidogo, sababu tuna uwezo ya kuwa wa Mungu. Tuko wa Mungu, tuko wa Mungu. Haleluya! Uko Mungu mzima, ndani yako mna umungu, na kama mna umungu ndani yako, sharti ujue kuchunga ile umungu.
Uri Imana nzima, muri wewe harimo ubumana. Niba harimo ubumana muri wewe, ni ngombwa umenye kuzigama burya bumana.
Lakini sababu ya tamaa, sababu ya chuki, tunaharibu umungu wetu.
Ariko kubera kwifuza kubw'urwanko, tukonona ubumana bwacu.
Ndio maana unatilianaka sumu, ndio maana unachukiana na kusengenya wengine.
Niyo mpamvu dushiraniramo amashaka, niyo mpamvu wanga abandi kubavuga nabi.
Mungu atusamehe sana.
Imana iduharire cyane.
Mpendwa, afanye angalisho kwa maisha yako.
Mukundwa, uragaba cyane ku buzima bwawe.
Narudia ngambo ya wengine.
Nagarutse mu rundi ruhande, Bibiliya iravuga nti Kristo nawe yarapfuye.
Biblia inasema Kristo naye alikufa. Kama Kristo alikufa, alikufa na mwili ya mwanadamu, na wakati alifufuka, alifufuka na mwili ya utukufu.
Niba Kristo yarapfuye, yapfanye umubiri w'umwana w'umuntu, ariko igihe yazuka, yazukanye umubiri w'icubahiro.
Ni kusema kama tulisema kuna maisha mawili tofauti kulingana na muda, ni sababu Mungu alipenda kukufundisha leo hivi.
Ni ukuvuga nti nimba twavuze ko ari ubuzima bubiri butandukanye bihwanye n'igihe, impamvu Imana yagombye kutwigisha uno munsi,
Wakati Kristo alikufa, kulikuwa ile wanaitaka mission de convergence.
igihe Kristo yapfa,
Ni mission yenye sie wote tuko nayo hapa kudunia.
hariyo icyo bita ni igikorwa twese dufise hano ku isi.
Kila Mkristo iko na mission tatu yenye natuchanga sie wote pamoja, na ndio napenda nikuambie, utaiandika sababu utaisoma kunyumba peke yako, utajua kitu gani Bwana ameweka kwa ajili yako na wengine na wengine.
Buri Kristo wese afise imirimo itatu, ibikorwa bitatu bituvanze twese hamwe. Nivyo ngomba nkubwire, uravyandika ko uraza kubisomera muhira wenyene, uramenya icyo Imana yashize ku bw'abandi.
Ndio maana upendo ni ya lazima, usikuwe unachukia wengine mpendwa.
Niyo mpamvu urukundo ni urw'akamaro. Ntuzore wanka abandi, mwene data.
Vitu tatu ambavyo Bwana anataka anaweka kwetu sawa vile vitu ya convergence, les points communs, mission générale, utume ya pamoja ambao Bwana ameweka kwa maisha yetu.
Ibintu bitatu Imana ishiraho nk'ibintu rusangi, igikorwa rusangi Imana yashize ku buzima bwacu.
Ya kwanza, Bwana anatutuma kusudi tufanye mataifa wakuwe wanafunzi.
Icya mbere, Imana idutuma kugira ngo duhindure amahanga kuba abigisha.
Ukipenda Biblia utaisoma katika kitabu cha Mathayo 28, 19, 20.
Nuwakunda Bibiliya urasoma mu gitabo ca Matayo 28, 19, 22.
Ça c'est la première mission commune de tous les chrétiens.
Ico ni igikorwa ca mbere c'abakristo bose.
Kama uko Mkristo wa kweli, jua kusema ya kwamba mission yako ndani ya kanisa Bwana anakuita utumike pamoja na wengine ni kufanya kanisa ipate wa disciple wa mingi.
Niba umukristo w'ukuri, menya kuvuga yuko igikorwa cawe mw'ishengero baguhamagaye ukora hamwe n'abandi, ni ukuvuga ko bituma ishengero rironka abigishwa benshi.
Ya pili, témoignage, kushuhudia.
Ikigira kabiri, igishinga ntahe, gushinga intahe.
Utashuhudia nini?
Uzoshingira intahe iki?
Utashuhudia matendo makubwa ambayo Mungu ameifanya kwa maisha yako.
Uzoshingira ibikorwa bikomeye Imana yakoze ku buzima bwawe.
Wakati ulikuwa mpagani, uliishi maisha fulani, lakini ulipoingia katika Kristo, Bwana anabadili historia ya maisha yako na anakufanya mtu mwingine.
Igihe wari umupagani, wabaye ubuzima kanaka, ariko umaze kwinjira muri Kristo, Umwami arahindura amateka y'ubuzima bwawe kandi kugira undi muntu.
Uko tayari kufanya ushuhuda kwa ajili ya maisha.
Witeguye kandi kugira intahe ku bw'ubwa wawe.
Kitu ya tatu yenye natuunganisha sisi wote
Ikigira gatatu kidufatanya twese
sawa vile watoto wa Mungu
nk'abana b'Imana,
ni kusema samani, kitu ya tatu ambayo imetuunganisha sote
icya gatatu cyadufatanije twese nk'ubutumwa bwa rusangi,
sawa vile utume wa pamoja inakuwa baada ya kufanya samani kidogo. Ya tatu ni kuvua watu, watu kwa Mungu.
icya gatatu ni ugukwega abantu, kubazana ku Mana,
Prêcher et prêcher, samani, prêcher l'évangile, kuhubiri habari njema ya wokovu kwa watu wote.
kuvuga ubutumwa bwiza bw'agakiza ku bantu bose.
Njo vitu tatu ambao inakuleta kanisani kama vile mtoto wa Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu.
Nivyo bintu bitatu bikuzana mu ishengero kugira ubutumwa bw'Imana nk'umukozi w'Imana.
Ni kusema ndani ya kanisa, unapoingia kanisani, unajiunga kwa kanisa kama vile mwili wa Kristo.
Ni ukuvuga mu ishengero, iyo winjiye mu ishengero ukifatanya n'ishengero nk'umubiri wa Kristo, hari ibintu bitatu utegerezwa gukorera hamwe n'abandi: kugenda mu mahanga kubabwira ubutumwa bwiza, gukorera intahe no kubwira ubutumwa bwiza.
Kuna vitu vitatu ambavyo vinakuwa vya kutumika pamoja na wengine: kwenda ulimwenguni kuhubiri habari njema, kufanya ushuhuda na kuhubiri habari njema. Lakini utofauti ni kusema nini?
Ahubwo itandukaniro no kuvuga iki?
Utofauti ni kusema Kristo kama alikufa, paske Lazaro alipita kwa mauti akafufuka, Dorika alikufa akafufuka, Kristo alikufa akafufuka.
Itandukaniro no kuvuga Kristo nimba yarapfuye, Lazaro yaciye mu rupfu arazuka, Dorika yarapfuye arazuka, Kristo yarapfuye arazuka.
Lakini utofauti ni nini sasa?
Ariko itandukaniro rihari ni iri?
Utofauti na njoo hapo tutasimamia kwa leo ni kusema hivi:
Itandukaniro rihari hamwe duhagarike uno munsi ni ukuvugana
Yesu Kristo wa Nazareti
Yesu Kristo w'i Nazareti
alikuja kulimwengu kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, na alipokufa, baada ya kukufa, alipofufuka, Kwenda tena kwa hiyo mission traditionnelle yake.
yaje mu isi kubwo gucungura isi cyangwa kubwo gukiza isi, kandi amaze gupfa, nyuma yo gupfa, amaze kuzuka, Ntiyagiye kandi muri ico gikorwa bimenyerewe, acagira ikindi gikorwa.
Akakuwa na mission ingine, na ile mission ya mpya inakuwa sasa ya kuanza kazi mpya, na hiyo kazi mpya ni ya kufanya nini?
Ico kindi gikorwa gishasha aba ariyo gutangura igikorwa gishasha, kandi ico gikorwa gishasha nico kugirana bwo kuzana ubugingo budashira.
Ya kuleta uzima wa milele. Ni kusema kazi mpya ambayo Kristo amepata, kazi mpya ambayo amejipea, sababu amesema hivi, mimi niko na uwezo ya kupana maisha yangu na niko na uwezo ya kufanya nini?
Kuvuga igikorwa gishasha Yesu Kristo yakoze, igikorwa gishasha yihaye, yavuze ati: "Je mfise ububasha bwo gutanga ubuzima bwanje, kandi mfise ububasha bwo kugira bwo kuwufata."
Ya kuikamata. Ndio maana wakati Lazaro alikufa alikuwa na uwezo ya kumrudisha.
Niyo mpamvu igihe Lazaro yapfa yari afise ububasha bwo kumugarura.
Wakati yeye alikufa alikuwa na uwezo ya kufanya nini?
Igihe we yapfa yari afise ububasha bwo kugira bwo kwigarura.
Ya kujirudisha. Tofauti ni kusema wakati Lazaro alikufa waliweka jiwe kwa kaburi yake.
Ibitandukanye nuko igihe Lazaro yapfa bashizeho ibuye ku mva yiwe,
Hakuna mtu mwenye na uwezo ya kuitosha pale.
nta muntu yari afise ububasha bwo kurikurayo batagize Imana itabitegetse.
Bila kufanya nini? Bila Mungu kuordonner. Ifale Kristo aseme muondoe ile lijiwe.
Ibitegetse twara iryo buye, niyo ryavuye.
Na njoo ilitokaka. Meye wakati alilamuka, wakati alitoka kwa mauti, hakuna mtu mwenye alimsaidia kutosha lijiwe.
Ariko we igihe yavyuka, igihe yava mu rupfu, nta muntu amufashije gukura rirya buye.
Alienda yeye peke sababu alikuwa na uwezo.
Yagiye wenyine kubera ko afise ububasha.
Ni kusema kwa maisha yako, yeye ambaye ana uwezo ni Kristo peke yake.
Niwo buzima bwawe, afise ububasha ni Kristo wenyine bwiwe.
Na kama wewe Mkristo uko hapa, umejiweka kwa ajili ya kuomba, kutafuta kitu ambacho kinakuwa ndani ya Kristo, tafuta uzima wa milele.
Kandi wowe mukristo uri hano wishizeho bwo gusenga, kurondera Kristo uri muri Kristo, rondera ubugingo budashira.
Ndio maana Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa mbingu na vingine vyote vitafanya nini?
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga nti: "Turondere ubwa mbere ubwami bw'ijuru, ibindi byose bizogirane, ibindi byose bizokurikira."
Vitafuata. Upendo, simama kusudi baba yetu atuombee.
Mukundwa, vyaguruka kugira ngo umuvyeyi wacu adusengere.
Tunakwenda kumaliza somo yetu ya leo.
Tugiye kurangiza icigwa c'uno munsi.
Ninajua kusema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Roho anaweza penda tuzungumze, lakini muda nayo inatusonga.
Menye kuvuga yuko hari ibintu byinshi mwe mwashobora kwifuza ko tuganira, ariko umwanya nawo uba uriko uratujana.
Asante.
Murakoze.
Maneno hii iwe kwenu na kwangu, na Mungu ayabariki.
Aya majambo abe kuri mwebwe no kuri jewe, Imana yahezagire.
Tumkaribisha baba yetu.
Twaye kazi umuvyeyi wacu.
Chapia tena Yesu makofi.
Komera kandi Yesu amashi.
Nasema tena mtu mmoja chapie Yesu makofi mazuri.
Ndavuze kandi ijambo rimwe Yesu amashi menshi.
Sema basi tumalize.
Haguruka basi turangize.
Kama unataka tuendelee, tunaweza endelea.
Nimba wifuza ko tubandanya, turashobora kubandanya.
Amen. Kabla tujaomba, nataka kusema jambo hili.
Tutarasenga ndagomba kuvuga kino kintu.
Uelewe kwamba anayekuwa na neno la mwisho kwa maisha yako
Utahure ko ufise ijambo rya nyuma ku buzima bwawe cyangwa ku buzima bwanje ni Kristo wenyine ubwiwe.
wala kwa maisha yangu ni Kristo peke yake. Amen.
Amen.
Nakumbuka usimame, mbona usimame?
Ndakurindira uvyaguruke, kutavyaguruka
Hautalala hapa, utasimama.
ntuza kurara hano, uravyaguruka.
Sema tumalize.
Vyaguruka turangize.
Amen. Ndio maana Martha alimwambia Yesu, kama ungelikuwa hapa Lazaro angelikufa.
Niyo mpamvu Marita yabwiye Yesu, iyo uza kuba uri hano Lazaro ntiyari gupfa.
Amen. Sikia, ukipoteza Yesu mu maisha unakokota mauti.
Watakaza Yesu mu buzima uba wikwegera urupfu.
Sio kama mkunya anasikia.
Sinzi ko hari umuntu umwe yanyumva.
Ukipoteza Yesu mu maisha yako
Utakaje Yesu mu buzima bwawe
unaleta mauti.
uba uzanye urupfu,
Lakini ukiwa na Yesu unaleta uzima.
ariko niwamugira Yesu uba uzanye ubugingo.
Amen. Uzima wetu uko mikononi. Imba tena uzima uko mikononi mwako. Imba tena uzima, uzima wetu Baba uko mikononi mwako. Imba tena Baba uzima, uzima yo uko mikononi mwako. Kuna watu ulipatia maisha yako, lakini walikuwa sababu ya kuiharibu.
Hari abantu bahaye ubugingo bwawe, ariko babaye impamvu yo kubwonona.
Lakini wale ambao walipatia Yesu maisha yao, maisha yao yalibadilika siku baada ya siku.
Ariko bajya bahaye Kristo ubuzima bwabo, ubuzima bwabo bwahindutse umunsi ku wundi.
Ndio maana Christina Shusho aliimba akasema, uzima wetu uko katika mikono yako.
Niyo mpamvu Christina Shusho arimo aravuga ati ubugingo bwacu buri mu biganza byawe.
Mwanadamu ana kivuli cha kugeuka geuka.
Umwana w'umuntu afite igitutu cyo guhindagurika.
Unaweza muona iko juste leo, lakini kesho atakuwa sababu ya kukuumiza.
Urashobora kubona umunsi akwiriye, ariko ejo azoba impamvu yo kukubabaza.
Patia Yesu maisha.
Ha Kristo ubuzima bwawe.
Sema Bwana Yesu.
Vuga ati Mwami Yesu.
Sema tena Bwana Yesu.
Vuga kandi Mwami Yesu.
Nimelisikia neno lako mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Numvise ijambo ryawe kuri uno murango Izina rya Yesu.
Uzima wangu, uzima wa watoto wangu, uzima wa kanisa hili uwe mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu, maana ni wewe uliyetuita kwa jina la Yesu, wewe ambaye hautaacha mguu wetu utelezwe.
Ubugingo bwanje, ubugingo bw'abana banje, ubugingo bwa rino shengero bube mu biganza byawe Mwami, izina rya Yesu. Kuko niwe waduhamagaye izina rya Yesu. Wowe utareka ukuguru kwacu ngo kunyerere.
Bwana, natangaza mchana wa leo, hii wiki inayokuja iwe wiki ya kutembea na wewe.
Mwami, ndatangaje kuri uno murango, ino ndwi igiye kuza ibe indwi yo kugendana nawe.
Usiruhusu adui wa maisha yangu aguse maisha yangu, maana uzima wangu uko katika mikono yako, katika jina la Yesu.
Ntiwemere umwansi w'ubuzima bwanje akore ku buzima bwanje, kuko ubugingo bwanje buri mu biganza byawe mu izina rya Yesu.
Kila mabaya iliyonitafuta isinione Bwana, isinipate Bwana, kwa jina la Yesu.
Buri bibi byose bindondera ntibimbone Mwami, ntibinshikeko Mwami, mu izina rya Yesu.
Nabariki maisha yangu, sema nabariki maisha yangu, maisha yangu ibarikiwe, ili nikutumikie pamoja na mali yangu.
Ndahezagiye ubuzima bwanje. Vuga ati ndahezagiye ubuzima bwanjye, ubuzima bwanjye buhezagirwe kugira ngo mukorere hamwe n'ubutunzi bwanje.
Ninasema leo kama Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu, sema mimi na nyumba yangu nitakutumikia Bwana.
Ndavuze uno munsi nk'uko Yoshuwa yavuze, jewe n'inzu yanjye. Vuga ati jewe n'inzu yanjye nzogukorera Mwami.
Nimekamata hatua ya kutumikia Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafashe ingingo gukorera Mwami mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Tia mikono yako miwili juu.
Shira ibiganza byawe biri hejuru.
Bwana Yesu, ninasema asante katika jina la Yesu Kristo. Natabiri neema yako kutembea pamoja na taifa lako kuanzia leo, tariki ya leo, tuishi muujiza ya neema yako. Mahali popote tutapita kuanzia katika wiki hii, mahali pote tutatia miguu yetu Bwana, utuangalie na kututazama katika jina la Yesu. Usiruhusu mchawi, usiruhusu mlozi, wala usimpe ibilisi nafasi ya kuchezea maisha yetu. Macho yako tuangalie, macho yako tuone, mkono wako uwe juu yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu uko Mungu. Ninabariki taifa lako libarikiwe katika jina la Yesu. Pendo lako Mungu Baba, shirika Roho Mtakatifu na nguvu ya neema itawanyike, na kama tunasema amen.
Amen.
Bamama bote muna ningwa dakika 2 tu.
Abakenyezi bose murarindira.